Alipokuwa anawaambia mkikutana na kijana msimuue, wale maaskari walimuitikia, lakini walipeana signal ya kumheshimu mfalme ya kwamba Abisalomu hatutamwacha. Sasa kitu ambacho nataka kuzungumza, hakuna haki iliyopatikana bila kulazimisha.
Shukran.
Abisalomu alilazimishwa. Sasa kwa nchi yetu ya Tanzania tumebarikiwa, tuko na viongozi wengi wazuri, vijana wengi wamesoma, wanaweza kuwa wabunge, wanaweza kuwa madiwani, lakini cha kushangaza wamezungukwa na hofu. Lazima tujitolee sisi kwenda mstari wa mbele kutangaza haki lazima ipatikane.
Exactly.
Haki lazima ipatikane.
Lazima ipatikane. Somebody type down there, kila mtu hashtag haki lazima ipatikane. Twenzetuni.
Haki lazima ipatikane.
Twenzetuni. Oh man, this is powerful. Andika hapo chini.
Tukiweka msimamo huo, hakuna asiyependa haki. Ndio maana kuna mahakama. Sasa haki ambayo tunaitafuta sisi, mahakama ya Tanzania imeshindwa kutupatia. Bunge la Tanzania limeshindwa kutupatia. Sasa tunaitafuta kwa njia nyingine. Sasa kumbuka, kitu ambacho kimeshindikana sisi wa Tanzania kukipata kwenye mahakama yetu, tunaanza kukitafuta kwa njia nyingine.
He's making sense.
Tunatafuta kitu ambacho kwenye mahakama wametupinga. Tunatafuta kitu ambacho ukijaribu tu kukizungumza unaitwa wewe ni mhaini. Lazima tujipange kiakili. Cha kwanza, hakuna kukata tamaa.
Haki lazima ipatikane, exactly. Brother, thank you so much. Eli.
Haki lazima ipatikane.
Eli, tunakushukuru sana. Naomba tuwape wengine wapate kuongea. Umeongea mambo makubwa, mambo muhimu sana. Nimependa hiyo scripture, hiyo scripture iko very open.
Okay, asante sana.
Brother, thank you so much. God bless you. Na tunakushukuru sana kwa ajili ya hizo nondo. Uko vizuri sana. Umeni bless. Thank you so much.
Pamoja sana.
Thank you so much. Na naomba tupandishe watu wengine. Okay, nina mtu mmoja huko Instagram. Jina ngoja nisome kwanza. Official Dumbbell. Eh? Wewe dada ni wa gym. Dumbbell, karibu. Tumsikize dada wa Instagram huko. Instagram niko na familia nyingine. Wako watu 400 na. Karibu.
Asante, asante. Sasa mimi nilikuwa na jambo moja. Mimi nipo muda mrefu tu huku live, naangalia, nasikiliza, nimeshakuwa nikichangia huko nyingi nyingi, lakini tunakuwa tunabadilisha account na majina na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na insist upande wa
ثلاجة بابا
yani inatuumiza kiujumla. Sasa hivi hali tuliofikia, wananchi tunaamua kufanya
ثلاجة
Mute basi amnea tizihi.
ለዛ ሸምታ
Huoni kwamba unasumbua watu?
wananchi tutaamua kufanya maamuzi mengine ambao ni maamuzi magumu sana na ambao hawatakuja kufikiri.
ቤርዬ ክላስ።
Kwa mfano kama sasa hivi watu tunataka tuandamane, tuna nia ya kuandamana kwa amani, lakini mnatufanya tusiandamane kwa amani. Kama mnatufanya tusiandamane kwa amani, mnatafuta njia ipi? Tukisema tufanye hivi mnatubana hivi. Kwa hiyo sasa hivi tutaanza kufanya njia nyingine ambazo ni tofauti. Kwa mfano, sasa hivi watu wamesoma, sasa hivi watu wana teknolojia, sasa hivi watu wana njia yoyote, wanaweza wakafanya madhara yoyote, sio lazima mtu akawepo nchini. Kwa mfano, mtu sasa hivi akasema ashushe ndege zote zinazotembea kwenye anga ya Tanzania, eh? Kwa sababu sasa hivi tunaanza kuthinking akili nyingine tofauti, yaani sasa hivi tunaanza kufikiria vitu ambavyo ni tofauti na mnavyofikiri nyie, eh? Sasa hivi mtu akasema nashusha ndege, kila ndege inayopita kwenye anga ya Tanzania naishusha, iwe ya abiria, iwe ya nani, iwe ya nani, tunashusha ndege yoyote. Kwa sababu mimi mwenyewe nikiona ndege inapita kwenye anga yangu najisikia vibaya, nachukia, nakasirika mpaka stage ya mwisho, kwa sababu unaona huyu mtu anakuja kufanya nini kwenye nchi yangu, wakati sisi tuna hustle, sisi tuna fight, tuko kwenye maisha magumu, tuko kwenye mazingira magumu. Huyu mtu anakuja kufanya nini hapa kwenye hii nchi? Hii ndege inazurura zurura hapa ya kazi gani? Itafika time tutaanza kuzidondosha hizo ndege juu ya anga. Itafika time hata hivi hizi tax government ambazo nani zinatulinda sisi tutaanza kuzipiga mabomu. Kwa sasa hivi Sasa hivi tulipofika, yani akili data zimeshaanza kuhama. Yaani kwa mfano mtu akaenda zake nchi jirani hapo akafanya la kufanya, kwa sababu sisi tuko karibu na hizi nchi za hapa jirani tu na wana silaha za kutosha. Mtu akaamua piga kambi zote za kijeshi, family lie, yani liwalo na liwe, mtu akaamua fanye hivi. Yani lazima muache watu waandamane. Msipokubali kuacha watu waandamane, lazima litawatoka puani. Yani tutakapofikia sasa hivi ni family lie, liwalo na liwe, yani mtu anaamua kujitoa muhanga, ndo tunakoelekea sasa hivi. Kwa kama mnasubiri twende kujitoa muhanga, ndo huko mtakutana na kujitoa muhanga wako wengi. Nakumbukeni kuna watu wanajua jinsi ya kujitoa muhanga na wana elimu ya kujitoa muhanga. Mko tayari tufike huko? Kuna watu wanajua jinsi ya kujitoa muhanga na yuko na hiyo elimu ya kujitoa muhanga. Nyie mnaendelea kutuumiza sisi. Unafikiri mtu atavumilia hivyo vitu muda wote? Sasa kama afanya anaweza kufanya katika njia yake, sababu kila mtu aweke mchango wake, kila mtu ana namna ya kuweka mchango wake. Huyu anasema mimi nitajitoa muhanga, nitashusha ndege yoyote, liwalo na liwe, nimejitoa muhanga. Mwingine akasema hivi. Kwa tunakofika sasa hivi, mtuache. Kama watu wanataka kuandamana, waache waandamane wanavyotaka wao. Njia mnazoenda kuzifanya sasa hivi ni njia ambazo ni hatari na ni haramu, na vitazaa vikundi vingi vya kigaidi. Mtake msitake, mkubali msikubali, endeleeni na hizo njia ambazo taka ni za kichochoro, sababu itafika sehemu wananchi wataamua kuchimba hadi mahandaki kwa ajili ya kuvusha silaha na kufanya maangamizi, kwa sababu nyie mmeshindwa kuzuia.
Usiwape siri, usiwatobolee siri, usiwape siri.
Yaani tunaumia kwa kweli. Mungu asante kwa kweli, yaani naumia na yaani nafsi yangu inaumia sana. Yaani mimi nilipofikia ni yaani naumia, sitaki hata kusikia chochote, yaani naumia.
Pole sana.
Asante kwa airtime yako, unaweza tu ukanishusha.
Shukran sana. Asante.
Asante.
Nasikia sasa jamani. Nasikia. Yaani haki haiombwi. Haki inalazimishwa. Haki haiombwi, haki inalazimishwa. Mtu mwingine Instagram ambaye anataka kuongea pande juu. Leo niwapendelee kidogo. Mtu mwingine Instagram ambaye anataka kuongea, andika hapo chini nataka kuongea alafu nitakupandisha. Yes, Ayubu 67. Guys, haki haiombwi. Haki inalazimishwa. Kuna mtu anataka kuongea Instagram? Jamani, Instagram nimejitahidi na watu wanakaribia 500. Watu wa Instagram share live. Sijui kuna uwezekano wa kushare live. Share live, tuiteni watu. Wapenda haki wote, nataka kaka. Panda juu ndugu yangu. Naomba usahihi uko wapi? Sasa hivi watu wengi wanaopambana kwa njia ya nchi yetu wanaonekana mnatumika, inakuwaje? Achana nao hao, vilaza. Haki inalazimishwa. Okay. Wow, fantastic, amekuja huyu. Mambo vipi?
Safi kaka Nuru, mambo anasemaje halo?
Mungu ni mkubwa.
Amina,
Karibu sana.
asante sana. Kikubwa ambacho mimi nilipenda kuongelea, nilitamani sana hata watawala kwa sasa wajue mahali ambapo tumetoka. Watu wana mambo mengi moyoni. Kimsingi tangu ukifuatilia kwenye tawala za nchi yetu, tangu baba wa taifa anakabidhi nchi, yani anaachia madaraka, kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea yakiangusha taifa, lakini hayakuangusha taifa kwa kiasi hicho kama hali ilivyo kwa sasa. Kuna uvumi au mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ambayo hata baadhi ya watu yameleta mkanganyiko na mgawanyiko mkubwa zaidi hadi kwenye imani za dini. Kuna wanahubiri sijui kwamba haki ni bora kuliko amani, lakini kuna ambao wanahubiri kuwa amani ni bora kuliko haki. Tunaweza tu kupima katika mrengo mdogo, katika akili ndogo tu, haihitaji kwenda shule wala kuwa na maarifa makubwa sana. Kwamba hata katika levo ya familia kama hakuna haki panakuwa na amani. Yaani haki haitendeki tu ndani ya familia. Let's say una watoto wawili au watatu, lakini unatoa upendeleo zaidi kwa mmoja.
kuliko hawa wengine, lakini wote ni wanao. Je, panakuwa na amani? Hii ndo tafsiri kubwa sana ambayo inaweza ikatumika hata kuangalia katika mustakabali mzima wa taifa. Tulipofikia ni pabaya, ni pabaya kwa sababu wanaenda kuzalisha mambo ambayo si misingi ya nchi yetu kabisa. Hatukutarajia kufikia hapa tulipo. Watu wanaumizwa moyoni. Ukiangalia hata viongozi wanakaa wakiona kwamba labda watu wanafanya hivi au wanalalamika kwa kipi, wanakuwa kama waoni madhila ambayo watu wanapitia. Ukirejea kwenye mambo mengi ambayo labda kwa mfano katika serikali tunaona ripoti, kwa mfano ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, anatanabaisha mambo mengi ambayo yameenda tofauti, upotevu wa pesa nyingi sana ambazo ni michango ya wananchi ambao ni wa kipato cha chini, maskini kabisa, ambao wengine usikute wanalala njaa. Ukija katika uhalisia wa maisha mtaani, hali ni ngumu, fedha haipatikani kwa wale watafutaji wa chini. Lakini mbali na huko, hata huduma sahihi za kijamii hazipatikani kama ambavyo watu wanaona na nature ya nchi yetu ilivyo. Hii inazidi kuumiza zaidi mioyo ya watu. Lakini ukiachana na hayo ambayo ni mjumuisho wa ugumu wa maisha na upatikanaji wa kipato na ajira, tena unakuja kukuta kuna watu ambao wanakuwa wanapindisha haki za watu na kuwaumiza watu, kitu ambacho kinazidisha maumivu ya watu katika nchi hii. Haijengi nchi kabisa, haijengi nchi. Inawezekana watu wakawa wanakosa nguvu ya kupambana kufuta haya mambo, kwenda katika ule umoja ambao ulizoeleka, kwa sababu nchi yetu sisi ni ya uhuru, haki, umoja na amani. Sisi Watanzania ni wamoja, na ndio maana sisi Watanzania ni ndugu. Hakuna nchi wanaishi maisha kama ambayo tuliyoyazoea sisi Watanzania. Mtanzania unaenda sehemu popote ndani ya nchi yetu na unapokelewa hata kama hauna ndugu na unaishi. Na hii hata viongozi wetu wanajua, ambao wamefanikiwa labda kufika huko juu, wamepita kwenye mikono ya watu wengi ambao si ndugu zao na waliwasaidia hadi hapo ambapo walipofika. Kwa kama hichi kitu ambacho kinajengwa sasa hivi kitashindwa kukomeshwa, basi tutakuwa na nchi ya hovyo sana, kutokana na ile misingi bora ya nchi yetu ambayo tulikuwa tunaifahamu. Nini kifanyike au tunaweza kufanya nini? Kilio cha watu ni kikubwa, yaliyoko moyoni mwa watu ni mengi, wengi wameumia. Mtu anaweza akashindwa kuonyesha kwa sababu ya usalama wake binafsi, kwamba labda nikionyesha nimeumizwa na kitu fulani naweza pia mimi nikaja kuzurika. Lakini hii inajenga picha gani? Kwamba mtu akiishi na yale maumivu, siku akaja akapata nafasi na yeye akahisi labda hii nafasi inaweza ikanisaidia mimi kuleta mabadiliko sehemu fulani, aidha iwe kwa hiyo mabadiliko ni mabaya au ni mazuri, mtu atatekeleza. Kwa hiyo tunatengeneza kitu ambacho kilikuwa hakipo wala hakitarajiwi. Kikubwa hasa ni hawa viongozi inabidi yaani si kwamba hawasikii, wanasikia, ila wamejivisha mioyo migumu, wamejivisha tu mioyo migumu, kitu ambacho hata kiungu hakipo. Tuna dini, tuna imani, tunaishi kwa upendo, kila mmoja atakufa, hii dunia tunapita. Kwa hiyo tutende wema kwa ajili ya kuokoa kizazi kinachokuja. Nchi yetu ni tajiri bro, ni tajiri, yani katika natural resources Tanzania ni nchi ya pili duniani, hatuwezi kudanganyana, ikiongozwa na Brazil katika nchi ambazo zinaongoza kwa rasilimali natural resources. Tanzania ni nchi ya pili ikiongozwa na Brazil, ndio zinafuata hizo nchi nyingine. Tuna kila kitu bro. Kwa huu maskini ambao tunauishi ni kutokana na baadhi ya watu tu wachache ambao wanahisi kama wakipindisha watanufaika wao na si kunufaika wa Tanzania, kitu ambacho si kweli. Watapita, lakini wapite kwa wema, watengeneze legacy, watengeneze maisha ya watu kuwa mazuri, kwa sababu hata na wao watakuja, watakuwa na vizazi vyao. Je, hivyo vizazi vyao wataviacha katika wakati gani?
Yeah.
Hizi nyadhifa zipo kwa kupita. Leo atakuwa fulani, kesho atabadilika, atakuwa fulani. Je, atakuwa upande wa nyie ambaye mlikuwa mnapindisha haki? Mtaacha hawa wa nyuma kwenye background gani? Leo hii bro, wamepotea watu ambao walikuwa wanaongea ukweli. Huo ni kosa la mtu, na ipo misingi ambayo ilijengwa. Kama mtu amekosea, anatakiwa apelekwe katika misingi gani ili lionekane kosa lake, na kama likithibitika kosa lake, sheria zimezungumza wazi. Haikuwa na sababu ya kwenye nchi yetu kupotezana kwa staili hii, kuumizana kwa staili hii. Tunatengeneza kesho gani? Kwa kitu ambacho mi nakiomba, tusiwe na hofu wala tusiogope. Mungu yu pamoja nasi na Mungu siku zote.
John, nashukuru sana brother, na umesikilizwa na watu wengi na wengi wamependa mchango wako. Shukrani sana kaka.
Shukrani pia.
Ubarikiwe. Naomba nimalizie mtu mmoja wa Instagram alafu turudi TikTok huko. Brother karibu. The nani the nini? Peter. Kawe nasikia kumewaka wamekiwasha huko. Peter. Peteli. We Petilo. Petilo. Okay, mtandao wake umechumpa kidogo but no problem. Atarudi next time. Atarudi muda mwingine, mtu wa Mungu. No problem. No problem. My brother Sam, I see you. Sikukuona wakati unakuja jembe langu. Na nafurahi kukuona. Thank you so much. Najua leo uko nyumbani unakula zako off. Uko off today. So God bless you. Napokuona nafurahi sana kwa sababu you are a fighter and I appreciate what you're doing. Mungu akutunze sana. Okay, wakati hao wanakuja kaka, TikTok siwapati. Andika Nuruvazi, Nuruvazi tu au andika Mashujaa itakuletea hizo nani. Okay, Yusra. Yusra. Naongoza familia mbili huko 400 huko 700, 800 almost. Yusra. Mtani karibu. Wakati Yusra anajipanga. Mtanzania karibu.
Mimi nataka kuambia kwamba msikate tamaa, kazi tunaiona, kazi ni nzuri tunayoifanya na inaonekana, tunatingisha taifa na tusikate tamaa.
Ha?
Wembe ni ule ule, tuendelee, tupambane mpaka kieleweke.
Okay.
Yangu ni hayo tu.
Shukrani. Mungu akubariki. Jamani, kama kuna watu wanatoka, endeleeni kutoka. Nimesikia Kawe kuna watu wanatoka sijui na wapi na wapi. Kama una taarifa nitumie kwenye WhatsApp. Nitapost. Nani wa Instagram karibu. Alafu wakati Sama anajiandaa. Hello.
Halo,
Mambo vipi?
poa sana.
How are you sir? Karibu.
Okay, sasa mimi nilikuwa nina mawazo machache tu kama mawili. Jambo la kwanza ni suala la dini. Nilikuwa namaanisha kwamba hivi, nilikuwa napenda sana hawa wasanii wa Injili na watu ambao wameshika nyadhifa za kidini kuwa front zaidi kwenye hili swala la demonstration. Nimeona wanatumika sana sana for now clear the cloud. Kuna some events zinaandaliwa na ambao wanapush hizo events ni hawa watu wa medias.
Gospel.
Yeah, sasa nilikuwa nina request kwa Watanzania wengi, naomba watu hawa wa dini please watwist kwenye upande wetu. Unajua ni rahisi sana kusoften heart mtu akija na swala la imani. Ehe. So these people are doing that to clear the cloud, kwamba wanatanguliza show za wasanii wa Injili, then after tutaona tu ni kawaida, watakuja hawa wasanii ambao sisi tumewa neglect moja kwa moja hawa wa secular. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuweke msimamo mmoja kwenye swala hilo kwamba wasanii wa Injili wasiwe neutral, they should stand with us Kila mtu anaomba, kila Mtanzania anaomba sirini, analiombea taifa, lakini uwezo wao wa kuomba kuhusu taifa uko private, lakini action ambazo wanazileta kidogo zinakuwa zina imbalance our movement. Na kitu kingine, naomba tupuuze sana taarifa za vyombo vya habari, hizi taarifa za polisi kwamba hali iko sawa. Let us not focus on that. Sisi tudili na taarifa ya ukombozi tu, si tunaelewana? Tumia information mbalimbali kusoften hii hali ya movement. Kuna Watanzania wengi wana twist, wanaamini hivyo. Kwa hiyo tusijiingize zaidi kusikiliza taarifa za media na vyombo vya habari ambavyo vimetusababishia maumivu makubwa. Tufocus na ukombozi wa individual na hawa wanaharakati ambao wako hapa tumewaamini. Anaona sasa hivi watu wanaenda kwa Msigwa wana debate kule kwamba nchi haiko sawa and wanatu confuse in such a way bila sisi kujua.
Shukran.
Kwa hiyo tuachane taarifa za hao watu. Na watu wa dini pia msitu confuse the same way. Wasanii tunawapenda, tunajua nyie mna roho ya uungu, lakini pia mngeionyesha zaidi kwenye ili ambayo tunalipambania kwa sasa. Thank you so much.
God bless you brother. Nafikiri watu wamekusikia vizuri na Mungu akubariki sana. Sama jiandae brother, Sama jiandae, Sama jiandae kwa ajili ya nondo. Jiandae wakati nani anamalizia huku. Jiandae, jiandae brother Sama. Usikute umelala Sama. Sama, hebu kohoa kidogo tukusikie ndugu yangu. Ase.
Mimi sinaga kujiandaa, mimi yamo kichwani tu.
Hamna noma. Jembe ile hapo. Safi. I appreciate that.
Kwa hiyo ni mimi.
Ah, sio wewe, ngoja kwanza. Nitaka nikusikie tu kama upo. Eh? Karibu ndugu yetu mwenye TV ya Chogo. Just kidding. Hello. Hello.
No.
Ah. Mwanangu unapanda juu kweli afu una ndo tafadhali bwana. Hem, pole nimekushusha kwa sababu unaona kama hauko serious. Unatuonesha nani na unatukosea fulani hivi, lakini it's okay, no problem. Sama.
Yeah.
Twenzetu, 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 twenzetu. Ukisikia Sama ana unmute ni unapiga kitu kinaja.
Naona hapo sinasikika.
Unasikika vyema sana.
Hapo nasikika. Nilikuwepo.
Kabla hujazungumza Sama, ngoja.
Nilifungua leo kipindi changu, nilikuwa sijafungua.
Sama, subiri kabla hujaendelea, usi unmute. Ili swala la waimbaji wa gospel, nina ushahidi wa waimbaji wa gospel ambao wameingizwa kwenye mtego. In fact, waimbaji wa gospel, hichi kitu mimi mwenyewe naimba gospel. Na naelewa, mimi mwenyewe nimekulia kanisani. Mimi ni KKKT. Japo ninafahamu KKKT wanaleta siasa kwenye mambo ya gospel. Unaelewa eh? Ninajua KKKT Malasusa, popote utakaponisikia, wewe ni mwizi kama waizi wengine. Yaani wewe ni jambazi kama majambazi wengine. Huwezi kuona watu wanateseka alafu unyamaze kimya. Yaani Malasusa wewe ni kiongozi wetu, lakini tunajuta kuwa na wewe. Bora hata angekuwa Bagonza. Yaani wewe sio askofu mkubwa ambaye unastahili kuwa askofu mkubwa.
Chawa yule, tena ni tisi yule system kabisa.
Yaani wewe ni bure, yaani wewe ni bure. Tunajuta kuwa na mchungaji kama wewe. Ni bure Malasusa. Malasusa kama unasikia na kama kuna wachungaji wa KKKT mna rekodini, mforwardieni yule mzee. Mwambie yule mzee ana upimbi wa hali ya juu. Anatupeleka sehemu mbaya. Kanisa la KKKT ni kanisa la kiinjili ambalo linaheshimika kwa ajili ya Injili, lakini umekuja kufanya kanisa kama la babako.
Kamwambukiza Kimaro, na Kimaro.
Malasusa, you have a demonic spirit. Na wewe sio mchungaji. Na nikwambie tu ukweli, wewe sio askofu ambaye tunajua umewekwa kimkakati.
Tunajua umewekwa kimkakati na Mwigulu Nchemba. Na sisi hatukupendi kama wa KKKT, kama hawajawahi kukwambia, wanakuficha tu kwa sababu wanaheshimu hilo likanzo lako la mchongo. Ila you are a devil. Humphrey Polepole ni nani? Ni muumini wako. Ametekwa, hujazungumza chochote. Wewe ni shetani na tunakukemea kama vile yule shetani alivyotaka kwenda kuchukua nani roho ya Musa. Malaika akamwambia Bwana na akukemee, na sisi tunakukemea Malasusa na kizazi chako chote. Yaani wewe ufai. Waimbaji wa gospel, kama mtaweza kufuata ushauri, achaneni kabisa na kuingia kwenye mitego ya serikali. It's better ukigundua kabisa umeingia kwenye mtego, unajua kabisa ni mtego wa serikali, jitoe tu. Hauna haja ya kushiriki. Hauna haja ya kushiriki hiyo dhambi. Hauna haja ya kushiriki hiyo dhambi. Mwimbaji yoyote wa gospel, of course mmekataa kuongea, naelewa kuna some point naelewa kidogo. Lakini gospel inatuambia Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Injili ni habari njema, na habari njema iko kwenye haki. Lakini mmenyamaza kimya. Basi kama mmenyamaza kimya, at least msiingie kwenye mtego wa serikali. Mnatumika, mnapewa hela, na sasa hivi mmeanza kufanya mambo ya ajabu, mambo mengi sana ya kipuuzi. Mnafanya business, hatukatai kwa sababu ndio kipaji kina, Biblia inasema katika Mithali, kipaji kinapogeuka kinakuwa faida, hatukatai. Lakini mambo mnayoyafanya, mnaingizwa kwenye ushetani bila kufahamu. Hichi kitu tutakuja baadaye kukilipia, na tutawakumbusha pia na nyie. Tutawakumbusha. Kwa hiyo zingatieni hicho kitu ambacho jamaa amewashauri. Unganeni na wananchi. Kwa sababu kama nyie mnaweza mkawaambia watu njooni kwa Kristo, afu hamwezi kuwatetea watu ambao wananyimwa haki zao, huna haja ya kumwambia mtu aokoke. Sasa unamuokokesha ya nini? Unampigisha sala ya toba ya nini? Anza wewe kwanza. I'm being honest with you guys because nawapenda. Sama, twende zetu bro.
Okay, nimeiona hata mimi kwenye vyombo vya habari. Tena linaongea kichawa kabisa, linasema eti
Nipuuzi lile libaba.
or not.
Instagram na shushwa afu napanda tena.
Yaani limeongea kabisa kama vile Khadija Kopa. Limeongea kama Khadija Kopa, nikasema hao wanaomsikiliza hao.
Kuna askofu pale sasa, askofu mkuu. Bure.
Padri gani anaongea kama Khadija Kopa? Limeongea kama Khadija Kopa, ukisikiliza pale inavyomwambia Mwigulu Nchemba. Na wenyewe wameshajua, wanaenda kwenye madini yale ya unafiki. Yaani ili nchi limeshakuwa la kishetani shetani, lakini kuna mtu hapa imekaa inaandika kataa maandamano. Ni ujinga tu. Umeona? Nimefungua live yangu kule ya safari, yanakuja pale, nimeambia pale siongelei siasa, nawakaribisha hata nyie. Yanatukana tukana tu majinga. Anyway, tunaongelea kwenye kuhusu mambo yetu saizi. Jamani, tuko vizuri. Yaani mimi hili siwezi kuliacha kulisema kila siku. Tuko vizuri sana. Nimejaribu tu kupima upepo tu mimi, nimeenda kwenye live yangu tu kule kufungua. Ndio maana hawa jamaa wanatuchukia. Yaani ile nafika tu pale watu 200 sina karibia na 50. Umeona? Na kuna binti mmoja hapa nadhani ni huyu hapa Cute Maria. Kuna kipindi nimeenda tu kwake, alikuwa anasikiliza mziki, nilivyopanda pale ndani ya dakika 5 tu watu 200 na kwa hiki kitu ni wivu, nimegundua mimi kabisa. Wakaipiga block ile live, wakaishusha. Wakaishusha ile live. Hebu fikirieni vitu kama hivyo. Tunafikia wivu wa hatari namna ile, yani mtu kupata watu mnahisi kama vile ndio tunaenda kukomboa nchi. Huyu hapa dada kafungua tu live pale, nimemkuta anasikiliza mziki, nikapanda tu pale mimi kuongea tu, wakaja pale wakaishusha live, sijui walimbani, siwezi kujua. Anyway, tuko vizuri. Na hapa tuna, na nilienda live moja ya yule bwana yule, sijui ni Mchaga yule, nilikuta pale nikaomba kupanda. Na penye nilipofika pale kweli
Walinishusha tu, walinishusha.
alikuwa na watu 70. Yaani nimegundua sisi tuna upepo, sisi tunaojadili haya mambo. Nimekuta pale na watu 70 akiongelea haya haya kama yetu, lakini anaongelea kitaalamu zaidi. Yaani wanafafanua fafanua, lakini mimi nilivyoingia na fujo zetu za nondo kweli pale nimepiga nondo mpaka wakafika 400. Na akanipa muda kweli, na alinipendelea kweli, aliniachia karibia dakika 10 na watu wakafika 400.
Wakaanza kuja sasa wale wenye wivu, yani ni kiasi fulani, yani sijui wa Tanzania mmetengenezwaje. Sisi tupo katika kusaidia ili serikali ijirekebishe itoke pale, lakini mnakuja mnaanza kutukana, mnatukana wakati tunasaidia vizazi vyenu vinavyokuja. Hivi wewe unayekuja kataa maandamano unakuja kutafuta nini sasa? Kama au watoto wako wataishije huko mbeleni? Nchi yenyewe mnaiona, nchi imeshauzwa ile. Mmeona saizi leo nimeona Mange Kimambi anasema kwamba kuna kontena lina wanyama linapelekwa si wapi, lina wanyama na mapembe ya ndovu yanapelekwa si nchi gani. Mange Kimambi bado anaifanyia uchumi, mapembe ya mandovu na wanyama wanapelekwa. Yani ili nchi linahamishwa watu wanapotaka, yani wanajifanyia wanapotaka. Hayo mambuga ya wanyama 9 saizi ukiuliza wanyama wengine wameshaanza kutoweka. Kwa mfano vifaru wameshaanza kutoweka, tembo wamepungua saizi, twiga nasikia ndio wanazidi kupungua tu. Hebu fikiria vifaru mpaka tumeenda kuomba vya ziada nani Afrika Kusini, vimeenda wapi vifaru vyetu? Wanyama wetu wafaru wameenda wapi? Mpaka tumeenda kuomba mbegu zingine Afrika Kusini, tunaanza kuzalisha upya. Maana yake nini? Kila anayeingia pale kwenye uongozi anajibebea tu wanyama. Afu sisi tumekaa tu hapa, kataa maandamano, kataa maandamano. Kwa sababu nini? Amjui vinaingizaje faida. Kwa sababu wanaofundishwa namna ya kuzicontrol hizi rasilimali ni wageni. Sisi wazao hatufundishwi. Kwa sababu kwa nini hawataki kutupa mitaala shuleni kwamba tuna control vipi? Leo hata umfundishe mtoto hajui hata tuna wanyama aina ngapi kwenye nchi yetu. Hawajui madini yako ya aina gani. Hawataki kuweka ile mitaala kwa sababu wananchi wataelimika, watakuja wakatae sasa uongozi wa kijingajinga. Tutakapojua hayo madini yetu yakoje, mbuga zetu na wanyama wakoje, huwezi kumpa wadhifa mtu kama Baba Levo. Huwezi, kwa sababu unajua sasa huyu hawezi kucontrol yale. Lakini leo kwa sababu nchi imekaa kisiasa, leo unaambiwa eti amiri jeshi mkuu hajui kushika bastola. Hiyo si ni siasa? Hiyo si ni siasa? Utaniambia Netanyahu hajui kushika nani bastola? Eh? Netanyahu anajua kushika bunduki. Putin anajua kushika bunduki. Ni Tanzania tu amiri jeshi mkuu hajui hata kisu kinawekwaga wapi. Eti amiri jeshi mkuu hajui hata kisu unaweza ukakibana sehemu gani. Hizi si ni siasa? Hizi ni siasa. Hii nchi tusipofumuka sisi sasa hivi wa Tanzania, hii nchi inakwenda kutuangamizia kabisa, inakwisha. Kumbukeni tunakwenda kuwekewa vikwazo vya uchumi. Tumebakiza kidogo tu, tunakwenda kuzuiliwa. Hao mnaowaona hao wazungu kila siku wanapiga kelele, tunaomba miili, tunaomba miili. Wana target yao. Target yao hii miili msipoitoa wanakwenda kuweka vikwazo vya uchumi. Huyo Mwigulu Nchemba pamoja na Malingo, vikwazo vya uchumi nyie mnavijua? Kwa sababu hamvijui. Sasa hivi hamna vikwazo vya uchumi, mnakula utumbo wa kuku. Hamna vikwazo, mnakula ngozi. Subiri viingie vikwazo sasa, mtaniambia. Hizi chura zinazorukaruka kwenye mabwawa mtakuwa mnazitamani, mnatoa denda. Tulieni. Kwani unadhani Wachina walianzaje kula nyoka? Au Wachina unadhani walikuwa wanakula nyoka zamani? Kwa sababu hamsomi historia. Walikuwa wali nyoka wale, walikuwa wali hayo madudu. Wachina na wao Japani wamekula madudududu hao kwa sababu ya mavita, wamepigwa, wameangamia, wamekosa vyakula. Au Wakongo nadhani hizo funza walitaka kula hizo funza wanazokula Wakongo na matumbili na mapimbi. Hayo mama mtu vimbilikimu wanavyovila Wakongo, unadhani walikuwa wanataka kula? Mavita hayo, njaa, watu wanakula mafunza. Kwa hiyo ikishakuja generation nyingine naona ni mboga za kawaida. Ndio inapokuwa, na sisi ndo tunaelekea huko. Hawa wakina Mobutu kutoka kwenye madaraka hawajatoka kini, wametolewa na mavikwazo wa uchumi. Wakina Mobutu Sese Seko wametolewa na vikwazo vya uchumi, na sisi tunakwenda kuondoka hivi kama hivi viburi watakwenda na maji. Hawa wazungu wanaopiga kelele kila siku tupeni mili, afu sisi tunaowakosoa serikali tunawataka wakae sawa ili nchi isiangamie. Mnatuona sisi ni wahaini, mnatuona sisi ni wasaliti, mnakuja kwenye peji zetu mnatukana. Leo nimekuta kwenye peji fulani anatukana Warioba. Hivi mzee Warioba, kuna mtu ana uwezo wa kumtukana Warioba? Mtu alishaikuwa jaji mkuu, mwanasheria mkuu, waziri mkuu, waanzilishi wa chama, eti leo linajitokeza li mtu ambaye hata alijamaliza la saba eti kumtukana Warioba. Kwa sababu nini? Kwa sababu wameshajua li nchi letu lenyewe linauaga tu watu.
Hata tukipiga kelele tunaua watu na sisi tutapewa wazifa. Hakuna kitu kama hicho. Hii kutoka sisi kutoka kuipigania nchi, sisi tutakuwa mashujaa. Acha tutukanwe. Acha watu kila siku watutukane matusi. Unakuta wamechukua picha ya Nuruvazi wanaizungumzia zaidi ya masaa mawili. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumewazidi hoja. Wanachukua siku hizi kazi yao kubadilisha tu. Akiwa Nuruvazi atakuja Walioba, kalianziwa kale kabibi. Yaani kila anayepiga nyundo anawekwa kwenye kipindi, anaanza kutukanwa. Kale kabibi kana makosa gani kalivyosema kwamba ya mabibi bibi yaliyoletwa pale Dar es Salaam ni ya mchongo. Sasa kuna mbibi pale.
Ila Sama, nimesikitika sana, kuna video moja naona inatembea wanasema Nuru picha yake ya nani akiwa anafanya masturbation imetembea. Hey, jamani, mmeshindwa kupata hata picha ambayo hata mtu anafanana na mimi mna nani na ule huyo baba huyo.
Ah, hiyo bana we, hayo acha, hata mimi mwenyewe walishaniwekea mpaka wakalipangaga na lidem moja eti kwamba eti sijui lidem lenyewe lina sura,
Pangeni yani at least mnaweka hata picha ambazo zinafanana kidogo. Yule jamaa amekaa zake kama Wasira yuko hivi.
Oh, nasema tu hivi. Mimi walishanifanyia sana hayo mambo. Mimi wameshanifanyia, kuna lipeji hadi limefunguliwa eti mara nimepakwa lipstick, nimewekewa na wanja. Hao hawana akili. Hata mniwekee wanja. Yaani mimi ninachopenda ni kitu kimoja. Sisi tunaotukanwa ni washindi.
Jamaa amekaa hivi yani kama anainua chopa hivi.
Kwa sababu gani?
Ah, tafadhali bana.
Sisi tunaoongea ukweli tumeonekana kwamba hatufai, lakini kwa nini tunakuwa washindi? Tunakuwa washindi kwa sababu hatujibiwi hoja. Yoyote yule mnayoona comment imekutukana, jua kwamba wewe ni mkweli, yeye hana sababu. Kwa mfano, kuna mmoja nimeshangaa pale, eti mmoja anakasirikia tu jacket nililovaa. Sasa hiyo inahusiana nini na nilichoandika? Eti sijui nini nini hilo jacket. Jacket limekuhusu nini? Mimi sijaongea, nimeandika tu hivi, tunaelekea kwenye ushindi. Nimeweka tu picha, nimeandika maneno tu, tunaelekea kwenye ushindi. Eti mtu amekosa cha kujibu, anaanza kusakama nguo nilizovaa. Sasa huyo ni mzima? Hoja. Sisi tunaongoza kwa hoja, na nimegundua humu kwenye hizi live sisi tuna nguvu kweli kweli sasa hivi. Na nyie mnavyoona hapa hii serikali si inavyoongea ongea hivi ni kwamba tunaipa pressure. Kuipatia pressure serikali ina maana ni moja katika ushindi na ni moja katika kuparalyze. Sasa watu mnashindwa kuelewa, na kuna live zingine zinataka eti tutakapoongea hapa tukizima live tukaiondoe serikali madarakani, wakati hamna hata bunduki, hamna mabomu, hamna vifaru, eti zima live tukamtoe Samia. Hivi sisi ni wazima kweli?
Kuna Sama, nasikia kuna watu wako barabarani, wako Ubungo huko.
Tunaongea hivyo ni wazima?
Hebu ulizia.
Nimeona kwenye peji ya Maria na Lecho Dangwa, nimejaribu kuzifuatilia.
Ah, hiyo ni sasa hivi wanasema. Hiyo wanasema ni sasa hivi.
Mimi nafurahi sana nikisikia habari za hivyo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Yeah.
Nafurahi sana. Na watu watambue kitu kimoja. Kwa nini habari hizi zinakuwa zina nguvu? Kwa sababu tunaziongea sana. Lakini watu wanapokuja hapa wanatengeneza mazingira kwamba eti fungeni live, acheni kuongea. Nimekuta live nyingine mpaka nimesikitika. Live wenzetu kabisa wananitukana matusi ya nguoni. Wenzetu kabisa wamefungua live wananitukana matusi ya nguoni. Mimi mwenyewe nikashangaa, nimesikiliza mpaka mwisho. Na huyo anayenitukana yupo hapo hapo Ujerumani, lakini anajifanya kama na yeye yuko Kariakoo. Wakati anasahau kuna siku nilimuuliza akaniambia mimi niko Ujerumani. Nikamwangalia tu. Eti kisa pale mchana wakati mnanihoji hivyo niuliza kwamba uko wapi pale mchana wakati mmefungua live na Marquis na nane na Abiri alipokuwa amekuja. Mliniuliza uko wapi, nikamwambia mimi niko nakula. Niko na wenye nchi hapa nakula. Wamepeleka kule kwenye live eti kwamba eti angalieni mwenzenu hataki kuandamana anakula. Sasa hii inahusiana nini? Yaani mimi niache kula kwa sababu gani? Nitapata nguvu wapi za kupigia kelele hapa? Alafu kingine ngoja niwaambie. Watu wanaokaa nje ya nchi wana nguvu kubwa kweli kweli saizi Kuwafanya kuwa motivate walioko nyumbani, kwa sababu wa nyumbani wamenyimwa haki, wamenyimwa kuzungumza, serikali imewabana, inawaua. Kwa hiyo hawa walioko nje wanasaidia kumotivate. Kwa hiyo serikali inakuwa haijui nani yuko nje, nani yuko ndani. Sasa sisi tunavyoanza kuwasakama hawa walioko nje, muwafukuze, wakati nyie wa kule nyumbani wengine hamna VPN, hamna nini. Hii maana yake kwa sababu walioko nje wanaongea kwa uhuru, wanaongea yoyote wanayoyataka. Sisi tulioko kule nyumbani tukiongea kwa uhuru, tukitafutwa, angalia Mwandambo anakaa mapolini, Keshua saizi naye anakaa mapolini, yule kijana Neema Shonza anakaa mapolini. Mnaona furaha kukaa mapolini? Mnaona furaha wenzetu kukaa mapolini? Na tulikuwa nao hapa kwenye live. Mnapofikia stage ya kutukana watu hapa, mkae mmejipanga. Na kingine lazima mjiulize, inakuwaje huyu mtu tunamtukana na kwenye live yake akisimama watu wanafika mpaka 1000, na mimi ninayetukana mbona nina watu 100, nina watu 50, nina nini, nina kasoro gani? Lazima ujiulize. Sasa hii kitu tungeiondoa, tuunganeni, tuwe kitu kimoja, ndio tutapata haya mafanikio. Achaneni nao hawa wanaofika, unaanza na nyie mnaoona mnakuta mtu anatukanwa, mnakaa kimya, mnaanza kushangilia kwenye comment. Unadhani ni ushindi huo? Huo sio ushindi. Hatutapata ushindi kwa lugha hii. Nimeona kaza, nimekaa pale kwenye live, nimekaa muda wote, bwana nitukana kabisa, matusi ya nguoni, tena siwezi hata kuyasema, mpaka yanaweza kakurudisha nyuma. Wakati mwingine unasema hivi, hawa mimi na shida gani nawapigia kelele? Nikizima tu nikawa naongea langu, nikijihusisha na mambo yangu ya safari, kama nilivyokuwa naongea leo, nikaachana na masiasa, sinaweza. Lakini kwa nini ninaongea? Naongea kwa sababu mimi inaniuma ninapoona kuna dada amepigwa risasi ya inchi 4 ametoka ubongo, kuna dada amepigwa risasi ya inchi 4 ametoka mimba na mtoto wake. Hiyo inaniuma, kila siku naziota mapicha ninayo kwenye simu yangu, naumia. Kwa mtu ambaye haumii na vile vitendo vilivyotokea vya mauaji, ni muuaji na yeye. Na mtu anayetulazimisha tusahau tuanze moja ni muuaji na yeye.
Ah,
Hatuwezi tukakubali watu 10,000 wafe tukae hivi hivi turudi nyuma.
sama sama samahani kidogo, kuna watu wame kutoa comments mara nyingi nyingi hapa, wanasema Ruge apandishwe, sijui ana taarifa. Sijui tungempandisha kwanza alafu ungeendelea ndugu yangu.
Mpandisheni, mpandisheni nani, mshushe nani, muombe nani, Animo.
Mpandishe kama ana taarifa.
Animo ashuke kidogo.
Kama ana taarifa mpandishe.
Animo shuka mara moja, mpandishe Ruge. Safi, kama mna
Mpandishe kama ana taarifa. Lakini kitu kingine mimi ninasema hapa. Kitu kingine, hii hata mnichukie msinichukie, mnipige nyundo niondoke niondoke. Kuna wengine wanatumia lugha ya kwamba nina taarifa alafu anakuja anaongea hoja. Kwa mfano kama jana nimesikia taarifa mbili hapa kwamba tuna taarifa, lakini ikafika mpaka yule uliokuwa umempa kuongea akajisikia vibaya. Nimeona jana hiki kitendo hapa. Ndio maana mimi kwenye live yangu watu walinichukia kwa sababu mimi nilikuwa ninakuuliza ukifanya hivi na ni nyundo. Oh, unapiga sana nyundo, lakini unaona ilikuwa inanyooka. Live ilikuwa inafikisha mpaka watu 8,000 kwa sababu discipline. Mkipanda hapa unaongea kitu kilichokuleta inasaidia kweli kweli, na kuna wafanya wale mamluki CCM wanaogopa. Lakini leo wanakuwa na furahi kweli. Eti utakuta eti wengine wanaandika, kaka Nuruvazi wewe ni mtu mzuri, pumbavu, afu nikiwakuta kule mnamtukana.
Mimi najua, I know how to deal with these people.
Na mimi nakuja, nataka niongee vitu vya msingi.
Subiri kwanza bro.
Okay, mimi nafunga mic.
Ngoja kwanza, subiri kwanza nani brother wa Instagram, sijakusahau. Niamini mimi, niamini sijakusahau. Ruge, nimesikia una taarifa kaka. Ruge. Ruge ameingia kikombe.
Kaka Nuruvazi, bwana kaka Nuruvazi, tunavyoongea sasa hivi Ubungo pamependeza.
Yo.
Sasa watu waende Ubungo, imeanza tarehe 29 ile ile. Tunavyoongea sasa hivi ngoma imejaa Ubungo kaka pale. Kuanzia pale Ubungo kwa Kijazi, ngoma inaenda moja kwa moja inaenda kuungana na Akawe hiyo. Sasa kama kuna watu wasogee Ubungo, ngoma imewaka tayari kaka Nuruvazi.
Wow.
Ngoma ishapendeza.
Naomba mtu yote ambaye ana taarifa ya Ubungo basi anitumie Instagram. Anitumie Instagram hapa tafadhali.
Na kurushia kwenye simu yako, iangalie hapo sasa hivi nakutumia.
Ni simu ndio hii hapa na stream. Simu ndio hii hapa na stream. Nitumie nitaenda kikombe afu na kurudi. Haina shida. Sama tuendelee. Tuendelee kuna nani?
Umeniruhusu mimi Waista? Waista?
Okay, nani? Sama.
Tumwachie kwanza huyo eti.
Okay, twende. Tumeruhusiwa, twende. Lakini ninaomba watu ambao mko Dar es Salaam, kama uko karibu na unasikia hii sauti, naomba tuondoke, twendeni. Yaani twende, tuondoke, naomba tuondoke, twendeni tukaungane na wenzetu ambao wana nani?
Haya,
Wanapambania nchi. Tuondokeni. Umoja ni siri, ni namba. Let's go guys. Why Ubungo Super?
haya,
Okay, twende ndugu yangu.
haya, mimi ni mjukuu wa Mwalimu Nyerere Julius. Kwanza nataka ni taifa kwanza. Cha kwanza ni taifa kwanza, mengine tu ya nani wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kizazi cha, yani mjukuu wa kizazi cha rais wa kwanza, kwa sababu rais wa kwanza alikuwa ni
Mjukuu wa nani?
Mbona kama wa nyumbani huyu?
mimi ni kwa hiyo tuna
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ni kizazi, maana hata sijui ni kizazi cha Nyerere. Wewe ni damu kabisa, biological damu au vipi?
Amna, sio biological.
Ah.
Sio biological. Kwanza cha kwanza twende moja kwa moja kwenye main point. Cha kwanza ni taifa kwanza, unaona.
Tena.
Ila kingine nachowaomba Watanzania, wale viongozi wanafanya nini? Wanafanya meeting, wanafanya vikao kama vile waziri mkuu wanakutana Watanzania na wanazidi kuongea nao. Sasa ninachotakiwa ili kusudi tujue kabisa kwamba hawa tumewakana, inatakiwa hata sehemu wanapotembea mahali popote kuungana Watanzania, waongee na Watanzania, tusiende hata kwenye vikao vyao, unaona, yaani tusiende hata kidogo kwenye vikao vyao hata siku moja. Yaani tukiwaona tuone kama tumeona choo fulani tuingie mitini, yani wakija kwenye vikao wanatoka kutushawishi, kwa sababu anayewatuma yupo Ikulu anaangalia upepo kwamba upepo ukoje. Unaona, tunapoungana nao sisi ndio inaonekana kwamba kumbe Watanzania wameshasahau wale, tuone kwamba kuna watu wa na tunapotaka taifa ambao waliofanya waliuawa kwa ajili ya kupambania taifa. Unaona, sasa kwa nini sisi vijana Gen Z wa saizi tuganitwe tunaungana na hao mawaziri ambao ni batili, uongozi ulioua watu, uongozi wa ulioiba kura, kujiingiza kwenye madaraka kwa force. Unaona, alafu sisi tunaenda kuungana nao wale nani mawaziri wa nani, tunaenda kuwauliza maswali. Hamna, hawa inatakiwa tuwatenge kama ukoma, kama ugonjwa wa ukoma mahali popote. Haturuhusiwi kuwasikiliza hata kidogo. Pia kuna wanajeshi na imani ambao wako na sisi, japo kuna wanajeshi ambao wamelipwa, ambao kama nani wakuu wa majeshi kwa ajili ya kutetea nini huu uongozi ambao ni batili wa kuua watu, lakini kuna wanajeshi wapo na sisi, unaona. Lakini vile vile ninachowaomba hao wanajeshi wa kawaida wanaotumiwa kama kuua raia, kutetea nani, wale hawalipwi chochote. Inatakiwa kabisa wasisikilize oda kutoka kwa kiongozi wao, mwanajeshi yeyote ambaye ni mkubwa, kwa sababu wale wanapewa hela, wale viongozi nani, wanajeshi wale wakubwa wale wanapewa hela ili kusudi kumlinda nani huyu kiongozi ambaye ni batili, unaona. Cheki kama nani huyu, na maana anatumia, yani anawalipa wale wanajeshi ambao wenye kipaji kikubwa ili kusudi kumlinda asiondoke kwenye utawala. Sasa ili kusudi anananiwa, anatumia wale wenye nani talent kubwa ambao wana ujuzi wa kivita waweze kumlinda, lakini wanajeshi hao wa sita wanasababishwa katika ugumu wa maisha ili kusudi na wao wazidi kulinda huu utawala ambao ni batili.
Sharon, asante.
Inabidi na wao sasa waungane kuupinga kabisa huo utawala ambao haufai, unaona, ili kusudi yani kuondoa kabisa, yani wanajeshi nao wajue kwamba kumbe sisi tunatumiwa ili kusudi kufaidisha watu ambao hawafai haya maisha. Na tena huyu kiongozi anatumia kukutana na vikundi vya akitaka kwenda hata kunani
Mpandisheni huyo Mandonga huyo. Aha.
unaona, anataka
Maliza malizia malizia brother, sekunde 10. Sekunde 50.
unaona, ina maana anapotaka nani kwenda hata kwenye vikao fulani anakutana viongozi wenye vikundi waimbaji, anawapa hela, kama mfano kama Shilole nani huyu official Shilole amepewa pesa yule, unaona, kwa ajili anatumiwa njaa yake alionayo ili kusudi kumsifia mtu, unaona. Hiyo njaa tunayotumiwa sisi inatuponza. Inatakiwa sisi tujione kama ni yani maskini jeuri, yani hatutaki kuwasikiliza mtu yeyote, unaona, hata awe waziri hata awe nani, hakuna wakileta posho ni nini, sisi hatutaki, unaona.
Okay brother, tunashukuru sana.
Hebu wacheni,
Nafikiri wamesha kuelewa. Sasa hivi tunataka shukran sana.
haina shida,
Appreciate. Sio kama nimekufukuza, lakini nafikiri kuna mambo muhimu ambayo nataka tuzungumze.
haina.
Hizo au matatizo tunajua yapo na wasanii wa Tanzania kujiondoa ufahamu kuungana na wasanii tunajua.
Jamani, watu ambao tunaungana, watu ambao mko karibu na Ubungo, tokeni, tokeni wapendwa, tokeni. Tokeni, tokeni. Tokeni, tunasikia kuna watu wamenani huko. Wewe nimetumia video, ni kweli kuna watu wako nani, kuna watu kweli wako njiani. Kuna watu wako njiani. Jamani, watu ambao mko karibu na Ubungo, tokeni, nendeni mkaungane na wenzenu. Yaani sio watu wa kuvutwa mashati, tutoke. Leo ni Christmas ambayo ni ya maombolezo, tutoke. Tutoke, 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 tutoke tafadhali. Let's go. Tutoke, bado sio kinyonge, hatujakata tamaa. Let's go guys, twendeni. Tutokeni, tutokeni, tutokeni. Huyo Mandonga yuko wapi? Mbona simuoni hata hapa juu? Simuoni hata hapo chini kwenye request. Wewe Mandonga, omba request basi. Mandonga hayuko hapa. Guys, huyo Mandonga sijui yuko wapi. Hayupo hapa. Mwambie naomba nani, mwambie
Nimejaribu kumtafuta sijamuona.
hayupo. Hao watu wanajaribu kuandika comment ambazo hazipo. Video iko kwenye simu hii hapa, hii ambayo na stream.
Alikuwepo pa Nuruvas, nikamwambia andike hiyo taarifa hapa chini tuipate, amegoma kuandika.
Tuma video. Jamani tutokeni, tutokeni. Tutokeni, twendeni, twendeni. Hii hapa.
Nguvu ya umma. Nguvu ya umma. Nguvu ya umma.
Kiswahili changu hakionyeshi vizuri.
Nguvu ya umma.
Hiyo ndio ile ambayo ameionyesha na Maria Sarungi au ni nyingine hiyo?
Sijui ni ipi. Hii ni tofauti na ile ya Maria Sarungi, nafikiri ile niliangalia. Ubungo anasema kimewaka. Tupeane hizi update guys.
Nimeona moja kwa yule Lecho Dangwa na nani, au ndio hiyo?
Ya Recho Dangwa naye nafikiri ni tofauti.
Ni tofauti?
I think so. Sababu kama as relate kidogo. Ile ni watu walikuwa wanatembea.
Ah, kuna hii wanakimbia.
Hii ndio naona nilipost nani?
Eh, ndio hiyo, ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo na nimeona na kwa Lecho Dangwa.
Hii ni tofauti sasa, hii ni tofauti na ile ambayo huyu sister amenitumia hapa. Na hii ni tofauti.
Nguvu ya umma. Nguvu ya umma.
Haki haitafuti kwa nani? Haki inapokwa.
Nguvu ya umma.
Haki inapokonywa. Haki haitafuti kirahisi rahisi hivyo.
Ila mi nasema kuna target watanasa hawa watu, nakwambia hivi, na watu watatoka kweli kweli, kwa sababu ndio maana mi napenda hii kitu isiishe leo.
Yeah. Sio wacha sama wananasa mdogo, yani mdogo mdogo wananasa. Taratibu wananasa.
Yaani mdogo mdogo tu watajaa kwenye mfumo. Hii kitu tusikatishane tu tamaa na kutukanana. Yaani tungeenda vizuri, yaani hao watu wanaokaa nje wanajitahidi kweli kupushi hii kitu, lakini wale walioko nyumbani wanaanza tena mambo. Hao watu wanakwenda kutoka. Yaani hii serikali inakwenda kutoka kabisa, watakubali kabisa masharti ya wa vijana, kwa sababu leo kuna watu wamehojiwa wawili kwenye vyombo vya habari wakasema hawa vijana wanaoongea wana sababu kubwa sana za kujibiwa, lakini watu hayo wanakuwa wayafikirii.
Yeah.
Umenielewa? Kwa sababu yani hii tusikae kimya. Haya ni maandamano endelevu ambayo hayatokuwa na kikomo. Yani ni kila siku tunaanzisha hiki kila siku mpaka watakuja kusema hapa sasa tumenyoosha mikono. Lakini watu wanapozidi kutukanana nini, tunavyoingia kwenye mfumo wao, wao saizi wamekuja na mbinu. Walianza na mbinu ya kwanza kama mnakumbuka, Walianza na mbinu zile za mwanzoni kabisa kabla ya kubloki. Kuna mbinu walikuja nayo kabla ya kubloki. Baadaye walivyoshindwa wakaja na njia ya kublock. Wakaanza block, block, block account, block, block, block. Sasa hivi walivyoona tumewashinda hapo, wamekuja na njia ya kugombanisha, kutupiganisha sisi kwa sisi. Wanavaa mabango kama tunavyovaa sisi kuonyesha kwamba na wenyewe ni maraia. Wanaanza kuambiana kama sisi tunavyoambiana hapa, jamani tuko 1000 na twendeni tuka comment, na wenyewe wanakuja, jamani tuko wangapi hapa? Tuko 100. Kommentini hapa, shusha Sama, shusha Sama, wekeni wote kwa pamoja. Sasa zikija comment hapa mpaka 20 30, shusha Sama, huyo anaongea sana. Nyie wote mlioko juu hapa mnajaa kwenye mfumo, mnanishusha. Mkishanishusha wameshinda. Ndio maana mimi kule mimi ndio maana ni huwa mara nyingi natembeza njugu. Kwa sababu gani? Wanakuwa na kanidhamu fulani kawoga. Umenielewa? Nawaambia jamani, mimi nakutandika nyundo basi. Sasa hii wamefanikiwa sana, siwezi kukataa. Kwenye hili wamefanikiwa sana UVCCM kutugombanisha. Kumbukeni kuna kipindi tulikuwa vizuri wote tunapatana. Yaani kwenye hili wamefanikiwa, lakini mimi nasema kwamba ushindi upo tu, hautabaki, yani hatutarudi nyuma, ushindi upo tu. Kama huko Ubungo umetoka, ushindi upo tu, ili mradi tupushi, tupushi, tusirudi nyuma, tusiache. Nimeona saizi pameanza kupendeza sana, watu wengi wameanza kujifunza kufungua live, inaenda inapendeza, ni nzuri, lakini sasa hivi inakuwa tena hii ya kwamba fulani kafungua fulani hawanipandishi fulani. Hii ni wenyewe wanatengeneza zile chuki. Sasa zile chuki tuzitoeni, tuzikataeni. Wote mnaofungua hizi live za kupambania haya, hebu kataeni kabisa, kataeni hizo nani. Swala la hili tunashindana kwenye kitu kimoja. Kuna wengine wanataka tuanze kuongea kwamba mchome moto fulani. Sasa sioni kama ni sababu kubwa. Mimi nikisha kusema hapa kwamba mimi nitatoka tu nimevaa suti lakini nitafanya tukio, na wewe unayesema mchome moto fulani ukatazwi, lakini tuwe pamoja tu wote, ukatazwi. Lakini unajua kabisa bana, pale kwenye live ya Nurvas hataki kuongelea kwamba choma mtu toa utumbo, hataki. Lakini kuna live fulani ya mtu unaweza ukasema toa utumbo, nenda pale, jikite pale, toa utumbo, choma, kata mguu. Ukija hapa fata maadili ambayo umeyakuta hapa, nondo ziwe zile zile, mradi mlengo uwe wa kufanana, hakuna tatizo. Lakini sio mlazimishe watu wote twende kama mtu mnapotaka, hiyo tutakuwa tunaharibu. Kuna mwingine labda hapa, kuna watu wengine wanapenda kusikiliza, hawataki labda bana live ile inarekodiwa hivi inaonekana kama ni ya Boko Haram au wauaji, sio waandamanaji. Hilo ndo linatuharibia image, sio kwa CCM, kwa watu ambao wanatusikiliza hata mataifa mengine ambao wanapelekewa, angalia mnaowasifia, mnasikia wanapofanya. Hicho tu mimi ndio waga na sipendi kiwe vile, kwa sababu na sisi tuna jambo letu, tuna jambo letu ICC. Hapa tuna watu karibu 10 wanakwenda kufungwa. Kwa hiyo na sisi tujikite kwenye jambo letu. Ile na yenyewe kitendo cha wale kuitwa kule The Hague na wakafungwa italegeza nguvu, tutapata power. Hao watakaobakia wataogopa. Lakini tusigombane sisi kwa sisi. Hii mimi nairudia tena. Kitendo cha kwenda kwenye live, kukuta kwenye live watu wanafurumusha matusi ya kunitukana, alafu wale wa CCM pale chini ndio wana comment, ni kujaa kwenye mfumo.
Sama wewe Sama, wacha kutukana, wala hata usilalamike hapo, unawapa nguvu waone kwamba unaogopa kutukana. Usiwaongelee, achana nao, achana nao matondogoli.
Hapana, ambaye anafanya hivyo sio UVCCM. Umenielewa? Live kabisa ya watu ambao wanakuja hapa. Mimi kutukana na UVCCM, mimi kutukana nilishazoea, mimi na mapeji kule nilishachorwa mpaka kuwekewa lipstick. Hiyo sikata, hiyo yenyewe hainisumbui. Nasema watu wetu hapa kabisa ambaye unamjua kabisa anakuja hapa, unamjua kabisa huyu fulani, na mimi nilikuwa nikipanda kwenye live yao. Hiyo ndio inarudisha nyuma. Tusiingie kwenye mfumo. Tuko pazuri sana. Tunakwenda kuwatoa hawa. Jamani, mimi nitarudia hii kitu, siwezi kuacha. Mnapoona rekodi yetu hapa watu tuko 1000, ni dalili kubwa mno ya ushindi. Lakini sisi hili tunalichukulia polepole sana, tunaliona kama ni jambo dogo.
Hii ni dalili ya ushindi. Kwa sababu gani? Wenye haki tumekuwa wengi. Tunapokuwa wengi hatutanyamaza, na hamna kitu ambacho kitawauma hawa kama hii mitandao. Unajua hii mitandao saizi inawanyima furaha, lakini nyie hamjui tu. Ndio maana saizi katika maongezi yao wanashindwa hata kuongelea serikali, wanaongelea haya tu haya tu, kwa sababu wanajua hivi saa yoyote watatoka. Ndio sikilizeni wote, ukianzia kina Mwigulu Nchemba ni wanajadili hizi hizi live live tu, wakuu wa mikoa wanajadili hizi hizi live live. Kwa sababu gani? Ni kuparalyze ya kwamba sisi ndo tumekuwa mioyoni mwao. Kwa hiyo wanaona sasa, jamani, hawa tuwafanyeje? Kwa hiyo kuna siku watatusikiliza, kuna siku wataacha kuteka, kuna siku watatupa katiba mpya, kuna siku watatupa miili ya ndugu zetu. Kwa sababu nini? Hatujakaa kimya. Lakini tukianza kuambiana funga live, fanya hivi wewe, sasa kufunga live na kublokiwa vinapishana nini? Hebu jaribuni kutafakari. Tumeblokiwa watu wetu maarufu hapa karibia 7. Keishua ameblokiwa moja kwa moja. Nani ule mwingine? King Boy kablokiwa. Yule mwingine anaongeaga sauti ya Kimasai aonekani. Hao wote walikuwa maarufu na live zao tulikuwa tunashuhudia.
Nahitaji taarifa, nahitaji taarifa kwa watu ambao mnasikia wakati Sama anaendelea kuongea, nahitaji taarifa mnitumie nani kwenye Instagram.
Saizi wanajificha. Wenye taarifa jamaa, wenye taarifa semeni, alafu na mlioko Ubungo pandeni. Mlioko Ubungo pandeni mseme kinini kinaendelea. C6 simuoni saizi na yeye ndio waga.
Nani wanasema?
Nani huyo anaongea? Nani anaongea huyo? Nani anayeongea? Na kutandika nyundo. Nani anaongea? Hebu nitajieni anayeongea. Mimi ni moderator. Nani anaongea?
Mbona haijaonekana mtu aliyeongea ni yuko hapa juu?
Yupo juu, yupo juu. Yupo juu. Kati ya huyu hapa au hapa wawili, kati ya huyu AQ na huyu hapa kuna mtu kaongea hapa.
Ni Animal.
Au huyu hapa ni nani huyu?
Hapa.
Erikoe huyu ni nani huyu? Huyu hapa. Huyu hapa chini mnamjua huyu?
No, sio Eli. Sio Eli. Eli tunamfahamu. Huyo Eli ni Nondo. Huyu atakuwa aliyeongea ni nani? Ni Animal.
Basi namtandika nyundo. Niagieni mwalimu. Mimi sitakagi upumbavu. Mimi mwenyewe nimealikwa hapa, sio live yangu hiyo. Kwa hiyo ungemtukana ambaye amenipa muda. Una bahati umekimbia. Aliyenipa mic ndio mtukane. Alafu mimi nimesha, yani hata yani sijui kwa nini ninakuwa hivyo. Kuna live nimekwenda, kuna watu 20 nimeongea mimi, walipofika 400 yanaanza shusha huyo, shusha huyo, nikaondoka.
Guys, let's go my people, let's go.
Nikaondoka na live na yenyewe ndio
Let's go.
Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini inakuwa hivyo? Kafungue live yako wewe, yani ukipata watu 20 niite hapa nikupe buku, pumbavu we, mshenzi kabisa. Yote haya ni kwa sababu namaliza kuongea kitu kile kile na kinarudiwa yale yale. Sina tatizo. Okay jamani, okay, ongeeni bana. Jinga nyie.
Niko na nani nasoma taarifa za watu huku. Naombeni mnipe taarifa. Naombeni mnipe taarifa. Unajua unacheza na Sama, unamwambia Sama ujinga afu akuacha hapo hapo. Taarifa ila Nuru una Jamani, naombeni taarifa, naombeni taarifa. Naombeni taarifa. Sama hawezi kuvumilia ujinga. Guys, naomba niombe kitu kimoja. Eli alishazungumza. Amani, haki. Nuru Berite ni aje? Haki haiombwi. Haki inapiganiwa. Haki haiombwi, haki inapiganiwa. Sisi sio wajinga mpaka sasa hivi usiku huu tuko hapa. Sisi sio wapumbavu. Kwa nini tuko hapa mpaka sasa hivi? Kwa nini mpaka sasa hivi tuko hapa? Kwa sababu kuna kitu tunakitaka. Kuna kitu kimemiss kwenye maisha yetu. Kuna kitu kimemiss kwenye nani, kwenye society. Narudia, Samia Churakiziwi, hatukupingi kwa sababu wewe ni mwanamke. Hatukupingi kwa sababu wewe ni Muislamu. Kama ni Waislamu tumeongozwa na Waislamu na tuko tunawapenda tu.
Vizuri. Kama ni Wakristo wametuongoza pia, tulikuwa tunawapenda. Hatukupingi kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo unavizungumza. Maana uliita wale wazee wako, wale wazee ambao hawana hekima, wakawa wanapiga makofi kila siku. Bahati nzuri tunamshukuru Mungu ametoka wazee wawili ambao wamekuja kutu comfort. Ukaongea ukataka kuleta udini, tukakuepuka, tukaescape. Tunakupinga kwa sababu hauna leadership nzuri, hautuongozi vizuri, unaua ndugu zetu. That's all. Tunakupinga kwa sababu hauongozi nchi vizuri, umesababisha maafa ya maelfu ya Watanzania. Tunakupinga kwa sababu maisha yamekuwa mabaya. Tunakupinga kwa sababu wewe ni jambazi, ni mwizi. That's it. Tunakupinga kwa sababu umegeuza nchi kama ghetto. Hivyo tu mama. Na tunakuita mama kwa sababu tuna mama zetu, lakini otherwise tusingekuita mama. Umedisgrace nchi yetu. Haufai kuwa kiongozi wetu. Ndio maana tunahamasishana hapa kutoka kwenda kudai nani haki yetu. Hizi kelele, hatuna bunduki Samia, si hatuna bunduki. Umejichagua, umejiweka madarakani, hatujakutaka. Umejichagua, si hatukuja kupiga kura. Umejipa kura mwenyewe. Na bado ukaua ndugu zetu Oktoba 29. Unataka nani ambaye atakubaliana na hivyo vitu? Nchi imepoa sasa hivi kwa sababu yako. Sio Krismasi ambayo imezoeleka watu kupoa. Dar es Salaam ni mji ambao umechangamka. Unakuja kutuuliza sisi, who are you? Alafu unasema tulitaka ni nguvu gani itumike? Alafu unaita wazee vilaza wenzako wa kusupport, wa kupigia makofi. Unaita na viongozi wa dini ambao mmewaweka wa kupigia makofi wakina Mwamposa. Hatuwezi kuvumilia huo upuuzi mama. Mama, tunalilia haki za Watanzania ambao umewafanya waingilie kinyume na maumbile, umewapa kesi za uhaini, wengine hatujui wako wapi. Tunapambania. Lakini kingine Samia, constitution ambayo tuko nayo inakupa kiburi. Ndio kitu ambacho tunakitaka pia hicho tukiondoe. Mama, umekusanya jeshi la machawa. Ungekuwa ni shetani, tunasema umekusanya jeshi la kuzimu na mapepo wabaya. Because you are a Jezebel. Ndio maana unafanya haya yote. Sisi mama tunakwambia hivi, anguko lako tunaliomba kwa udi na uvumba usiku na mchana. Yaani inshallah tutamuhimidi Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Waislamu na Wakristo kipindi anguko lako litakapotimia. Na soon kama Mungu aishivyo, anguko lako tutalishuhudia. Ndio maana tunatoka kwa ajili ya kupaza sauti kwa ajili ya Tanzania. We are the voice to the voiceless. Tunazungumza kwa ajili ya niaba ya Watanzania ambao wanaogopa, wako nje. You are a Jezebel. Sisi hatukupendi. Na hatukupendi sio kwa sababu wewe ni Muislamu, sio kwa sababu wewe ni nani, ni mwanamke. No, because hauna spirit of leadership. Unakuja unatushikia kiuno, unatuwekea vidole hivi. Sisi ambao tunakuweka madarakani, sisi ambao tuna nguvu, sisi ambao tunatakiwa kuwa na nguvu ya kuchagua kiongozi, hatuna tena. Angalia Samia, vijana sasa hivi wako wapi? Samia Suluhu, angalia vijana wako wapi? Angalia vijana wako wapi sasa hivi? Una kizazi gani ambacho unakilea wewe Samia? Unazaa kizazi gani? Badala ya kuzaa viongozi ambao watakuja kuliokoa taifa, unazaa machawa. Unapeleka bungeni machawa. Alafu unataka tukukubali. Tunajua hauna elimu hiyo, but at least basi uwe na huruma basi. Hauna huruma. Umegeuza nchi ghetto. Ikulu umegeuza ghetto. Samia, tukukumbushe, Ikulu ni kodi za wananchi imetengeneza. Ikulu ni jasho letu la Watanzania. Lakini pia Samia, kumbuka, nchi hii inaongozwa kwa kodi zetu sisi. Vijana hawaoni umuhimu wa kulipa kodi kwa sababu unawaibia. Una viongozi vilaza, una viongozi machawa, una viongozi wapuzi. Elimu ambayo mnatupa Haitusaidii. Ndio maana Samia, hata watoto wenu hamwapeleki kwenye hizi shule ambazo sisi tumesoma za St. Kayumba. Samia, kuna kingine ambacho ufahamu. Mpaka leo kuna baadhi ya hospitali wanachemsha sindano kwa ajili ya kuchoma watu wengine. Nchi imegeuka danguro. Hii sio nchi tena, imekuwa danguro. Mnapandikiza makanisa yenu, mnalindwa na katiba feki, katika katiba mbovu. Ndio maana mpaka leo hii tunakaa kama watumwa kwenye nchi zetu, wengine tunakimbia kwa sababu ya kuokoa maisha yetu. Umefanya wanaume wenzetu wamebakwa, wameingiliwa kinyume na maumbile. Umegeuza sasa hivi uongozi nchi unaoongoza nchi ni polisi sasa. Afu unataka tukunyamazie. Watanzania, huyu sio mama wa kumnyamazia kimya. Mind you, hatumpingi kwa sababu yeye ni mwanamke, hatumpingi kwa sababu yeye ni Muislamu. Hii nchi haina udini kwenye katiba, hakuna udini. Mmetuleta kwenye engo za udini, tumewaepuka. Mmetuleta kwa mambo ya kipumbavu, tumewaepuka. Tunapambania ni jasho la Watanzania, hakuna kingine. Sisi hatuna bunduki Samia, lakini sisi tunakujia na kelele tu. Tunakujia, sisi ni wakoma, kishindo cha wakoma, na tutakifikisha vizuri. Utaita jeshi lako litukandamize, tutatoka zaidi na zaidi. Wakina Soka mliwakamata, Mdude mmewakamata. Here we are. Hata kama mimi nitaondoka, Sama ataondoka, taibuka jeshi lingine. Kikubwa Tanzania iamke. Mnatuibia. Hatuoni faida ya rasilimali ambazo tuko nazo. Nchi ambayo ina vyanzo vingi vya maji, tunalia matatizo ya maji. Mradi wa mabasi umefeli, mnapeana tenda. Mnapeana tenda ili mpige pesa. Mnasimamisha wachungaji feki wakina Malasusa, mnawasimamisha. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni kanisa la Kiinjili ambalo limekuza, ambalo limeibua vipaji vingi sana. Ni kanisa, mind you, kanisa la Kiinjili. Lakini sasa hivi hakuna tena Injili. Malasusa, you are disgracing our church. Wewe sio askofu wa kuweza kutuongoza sisi. Wa KKKT, mkisimama mkampinga Malasusa, Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Na mimi nawaambieni leo, mpingeni Malasusa naye atawakimbia. Malasusa sio askofu wetu. Malasusa nakutamkia kwa jina lako, wewe ni jambazi kama majambazi wengine. Yaani wewe ni jangili. Kama ni uhaini itakuwa wewe ndio wewe mhaini. Jamani, tunatoka kwa sababu tunapambania nchi yetu. Tunatoka kwa sababu nchi yetu tunalia. Biblia inasema kwamba wenye haki wakitawala watu hufurahi, lakini watu wabaya wakitawala watu wanaugua. Ndio sasa hivi tunaugua. Tanzania tunaugua, hatuna furaha kwa sababu yako Samia na jeshi lako la nani la wahuni. Tusikudanganye, tunatamani ufe. This is my prayer. Sijawahi kutamani mtu afe. But I'm telling you Samia, if today utadondoka, Tanzania itashangilia. Asa imagine mpaka sasa hivi leo tunatamani wewe udondoke, tushangilie. Hem, niambie ni ubaya gani ambao umewafanyia Watanzania? Umeua watu, maelfu ya watu, na mpaka sasa hivi kuna watu hawapati, hawajajua miili yao iko wapi. Tunatoka bado mnatuzuia. Mnataka tumie sauti gani nyingine kwa ajili ya kudai haki zetu? Watanzania mmefanya wajinga, mmefanya mambulula. Afu mnakuja sasa mnapewa 200 200, mna Watanzania tuamke. Watanzania, kama unanisikia hii sauti, mimi sio mtu muhimu sana kwenye maisha yako inawezekana. But kama unanisikia, umepata kunisikia, jua Tanzania inazama. Na niwaambieni kitu, mwaka unaoanza kesho kutwa mtatubu. Si mnaona tunapiga kelele hapa, tunapoteza muda, lakini mwaka unaoanza tutatubu wote. Mwaka unaoanza, si hamtaki kupiga kelele. Mnasema sisi tunalipwa. Mnasema sio kina Sama, sio wanafanyaje, sio wanalipwa na mabebero, mabebero kwa ajili ya kuwapigania haki zenu nyinyi, kusema tutoke. Namba ndio inazungumza. Mnanyamaza kimya, tutatubu. Taifa lilipaswa, serikali ilipaswa kutengeneza system nzuri. Mtu ambaye amesoma na ambaye hajasoma, wote wafanye kazi. Wote wafanye kazi na wapige pesa, walipe kodi. Kila Mtanzania ilipaswa alipe kodi, aenjoy kulipa kodi kwa sababu serikali imeandaa system nzuri. Kwa nini wenzetu wanaweza? Wewe unadhani kwamba ni wote ambao ni Mungu ameandaa, amepangia watu wote ukisoma ndio utafanikiwa? Sio hivyo.
Hata Mungu anajua kuna watu ambao akilini sio elimu ndio ambayo itawanani, ambayo itawatoa kimaisha. Ulaya kuna watu mambulula wengi, but they are working, wanalipa kodi. Tukiwaambia sogeeni, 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 sogeeni kweli. Msikae, sogeeni, nchi na wahitaji, achane na huyu UVCCM. Achane, wamesharidhika hawa, hawawezi kuwasaidia chochote. Tokeni tukakomboe nchi yetu. Tokeni wamama, wababa, wababu, tokeni. Wababu wameshatoka, Warioba wameshawapa kodi. Tuna bunge dhaifu na ili hapa lenyewe linaenda kuwa dhaifu. Tukiwaambia mtoke mnasema tunalipwa. Tunalipwa na nani? Sisi tuna maisha mabaya. Tunalipwa na familia yangu bado inateseka, haina hela, haina kitu. Ningepigwa mpunga wa maana unafikiri familia yangu ingekuwa inateseka? Tuna familia pia. Tunaongea on behalf of our family. Elimu ambayo yenyewe tumepewa na Tanzania haijatusaidia chochote. Elimu ile ambayo ina Sama anasemaga ni elimu ambayo inafanya mtu ahesabu miguu ya mende. Sama ile elimu ambayo tumepewa inaitwaje ile? Kuna ile neno moja Sama ambayo anatumiaga. Haitusaidii chochote. Ndio maana tunapambana kwenda nje. Tunakimbia kama wakimbizi. Tunaogopa, tunatetea maisha yetu kwenye nchi ambayo ina kila kitu. Tuna madini ya kila aina. Tulipaswa kuwa one of the country in the world ambayo ni dona, ambayo itakimbiliwa na watu wengi, lakini sasa hivi tunakimbiwa. Kwa sababu gani? Sababu ni mambulula. Rasilimali zetu baada tuzitetee, tunabaki tunasema kwamba mama ameupiga mwingi. Ameupiga mwingi wapi? Wapi? Haihitaji elimu kujua kwamba tuko kwenye kipindi kibaya. Haihitaji elimu kubwa na madigrii kujua kwamba tunazama. Lakini na Watanzania wamenyamaza kimya. Kama mnabisha, angalieni Dar es Salaam sasa hivi nini kinatokea. Dar es Salaam pamepoa kimya kama vile hamna watu. UVCCM ambao mnatupinga tunawatetea na nyie. Maana nyie ni mabumunda, maana nyie ni mafala. Magovi ya mioyo yamewakaa. Tunajaribu kuwanoa akili zenu muweze kuelewa nini mpaswa kufanya. Hamuelewi. Mnataka kusema kataa maandamano. Ni magovi nyie. Nyie ni magovi. Mambulula. Biblia inasema mtahiriwe mioyo. Nyie ni magovi. Yaani mtu yoyote ambaye anakataa maandamano, huyo mwanamke wewe ni govi. Tutoke. Tutoke, tutoke. Mimi nimemaliza. Msisegemee kwamba eti nitasema kwamba nachoka baba yenu mwandamo. Hapana. Nimemaliza. Mimi ndio hiyo nawakumbusha hivyo. Ayubu 27:6 naikumbuka sana ile. Iko vizuri sana. Hamnaga hoja UVCCM, hamnaga hoja, hamna hoja. Zaidi ya matusi ambayo amekaa kinywani mwenu. Sijui ni Samia anawafundisha matusi. Na mnatukana kweli mkija kwenye comment mnatukana kweli, mmebarikiwa mashallah. Mnatukana sana. Go, karibu bro. Go with karibu. Moderator wangu wa Instagram unaona ametulia. Go with, karibu.
Nakusikia no.
Karibu dakika 2 hapo.
Aya, asante sana. Asante sana kwa kunipa muda wa kuongea. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilichokuwa nataka kuongea ndugu zangu, kitu ambacho kinafanyika kwa sasa hapa naweza nikasema kwamba ni neema, kwa sababu kuna watu au kuna nchi zimepitia kwenye magumu kama magumu na yanayopitika sasa hivi kwenye nchi ya Tanzania. Hawajafanikiwa kuwa na umoja au kuwa na makongamano ya kuweza kuongea kuhusiana na mambo ya taharuki juu ya nchi zao. Lakini kitu kingine ninachotaka kukumbusha, yani kila siku huwa na
Go, umemaliza? Mimi nikiwazaga kuhusu Tanzania mimi nachoka sana. Saa nyingine mpaka machozi yananitoka. Sana.
afanyiwe uhalifu au wauawe, ajue kwamba na yeye baadaye watamgeukia. Asanteni sana.
Ha? Oya, haya maajabu unajua. Ndio oya, kumbe alikuwa anaongea mshikaji.
Nuru, hunisikii?
Tumekusikia kaka ukiwa unamalizia umesema asanteni sana.
Ndio umenisikia? Nuru, mimi nilikuwa nasema hivi.
Yeah.
Kuna watu ambapo wapo wanaigamia upande wa serikali.
Yeah.
Lakini kitu ambacho ninachotaka kuambia, kuna watu wanakuja hapa kwenye makongamano wanasema oh, sijui tuko pamoja tuko pamoja, lakini baadaye wanageuka kuuza wenzao. Ninalotaka kusema, hao wanaouza wenzao, hao wenzao watakapoisha wajue na wao watarudiwa. Mimi ninachotaka kuwahakikishia. Kitu cha pili, unaposikia kwamba leo inatakiwa tuamshe shamra shamra, ukijua kwamba we ni mzalendo, hii serikali leo ipo, ila kesho itakapotoka wewe utakimbilia wapi? Utakimbilia wapi? Unajua serikali huwezi ukajivunia serikali, bora ujivunie msanii au muimbaji wa kawaida, kwa sababu muimbaji ataendelea kuwepo na msanii ataendelea kuwepo, lakini serikali ni ya mpito tu, leo ipo, kesho haipo. Sasa kesho pakiingia serikali nyingine, utawala mwingine, wewe kama ulifanya uhalifu utaenda wapi? Angalia wakina Ole Sabaya waliokuwa wanafanya kwenye kipindi kilichopita, mwishowe ilikuwaje utawala ule ulipotoka? Lakini ndugu zangu, fanyeni jambo kwa kutafakari kesho yake itakuwa vipi, au kesho ya kizazi chako itakuwa vipi. Hivi watu wanafurahia haya maisha Mtanzania yuko anapitia. Nuru, mimi nataka nikuhakikishie, mimi nilifikia kipindi cha kula panya. Mimi sitaki kukuficha. Nilifikia kipindi cha kula panya mimi. Sio siku wala mwezi wala mimi nilikula panya kwa miaka kutokana na ugumu wa sehemu mimi niliyokuwepo. Kwa hiyo mkiona Nuru Sama anaongea hapa jamani, jua ana uchungu, ana future, yani kuna kitu cha future anachokiona juu ya taifa. Tanzania ni taifa kubwa sana, lina mambo mengi na mambo yaliyomo Tanzania. Tanzania ilikuwa sio taifa ya kwenda kuomba misaada nje, lakini kwa sasa hivi yani Mtanzania unakuta na mafunza kwa kutokana na ugumu wa sehemu aliyopo. Sema kuna live moja tumekutania, anasema alikuwa anaongelea kuhusiana na mambo ya maparachichi, mananasi, sijui nini na nini. Lakini leo nataka nikwambie ndizi Tanzania mpaka ndege wanakula wanasaza, lakini kuna nchi zingine ndizi hamna. Kuna sehemu ambapo ukienda kuangalia tu parachichi unafikiri ni mapumbu ya panya. Parachichi hamna, lakini Tanzania parachichi ni nyingi. Lakini unakuta yani viongozi wapo, lakini hawezi wakapanua wigo wa masoko ili na wao wawe na masoko ya kimataifa kutokana na mazao yanayotoka nchini. Lakini jamani, ni mimi ninachotaka kuambia watu wanaonisikia hapa, simameni imara, maana msiposimama imara, kesho yenu itakuwa mbaya zaidi. Asanteni sana.
Shukrani sana brother. Go with it hapo tumekusikia vizuri. Haki, karibu.
Asante, asante. Jamani, nimepata shida kweli leo kunani kuongea kwa sababu kila nikipewa mic najishangaa nashushwa. I mean, sijui ilikuwa shida gani.
Karibu sana.
Yes, mimi baadaye nitapenda kuomba, lakini kwa sasa hivi nitatoa pointi zangu. Kwanza naomba ni kushukuru sana Nuruvasi pamoja na mapambano ambayo ma CCM au hao wa machawa wa Samia wanatumwa kushusha room, bado umepambana na uko imara, na nishukuru pia wale wote ambao wako pamoja nawe, kina Sama kina nani, bila kuogopa hayo hivyo vitisho wanavyotutishia. Watu tulioko nje tumetishiwa, lakini bado tunapambana. Kwa hiyo naomba niendelee kukushukuru na kukuombea kwa Mungu. Nimwombee Sama, niwaombee wote wapambanaji wote ambao wako imara kutetea taifa lao. Hiyo ni moja. Pili, ningependa kuwaambia ndugu zangu kitu ambacho kitatusaidia wale wanaotoka sasa hivi mapambano Maandamano yasiwe tena na kikomo. Biblia inatuambia wakati uliokubalika ni sasa. Unajua hata zamani wakati wa Waisraeli wakati wanataka kuattack maadui zao, walikuwa wanauliza watumishi wa Mungu, je, twende tukaattack? Sasa wale watumishi wa Mungu walikuwa wanawaambia wakati huu sio wakati mzuri, lakini nyakati nyingine alikuwa anawaambia wakati huu nendeni mkawaataki maadui zenu. Katika taifa letu yale yaliyotokea, Mwenyezi Mungu ametuonyesha kabisa kwamba wakati uliokubalika ni sasa. Kwa hiyo maandamano ambayo yameandaliwa sasa yasirudi nyuma tena, iwe ni mbele kwa mbele. Lakini tena mimi nilikuwa ninawaomba vijana, tusitoke tu alimradi kutoka. Nafikiri kuwe na coordination from kundi moja na kundi lingine, ili kupanga kabisa kwamba lengo liwe nini, kwa sababu kutoka haitoshi. Lazima kutoka kukiwa na strategies. Mna strategy gani? Mmepanga kuachieve nini? Kama mkiamua kuvamia Ikulu, okay, kuwe na watu ambao wata coordinate.
Nani, sikiliza Haki, Haki sikiliza, unatoka nje ya nani ya form.
Yes.
Sikiliza, sasa hivi tunatoka.
Okay.
Unasikia?
Mimi nashukuru.
Tunatoka.
Mimi sasa ndo nawaambiaje. Ngoja nikwambie kaka. Naomba msidharau kila ambacho mtu anaongea kwa sababu
Hamna aliyedharau, usitoke huko. Mambo ya nani hizo? Ah, no.
okay.
Elewa tunachokwambia.
Sasa
Usitoke huko.
okay, kama sasa hivi
Tena una bahati mimi nakusikiliza. Sama angesha kushusha na hapa na kuvumilia. Niamini mimi.
mimi ni mtu mzima miaka 55, ninacho washauri hapa ni kitu ambacho tunashauriwa na wanajeshi wa nchi zingine. Sisi tuko, mimi niko Italy, mnajua mapambano yangu, siwafichi. Mimi sijajificha hata siku moja. Mimi ninachowaomba mnapotoka, anyway, mmesema kwamba nisiseme hivyo, ngoja niongee kitu kingine tofauti. Njia za makutano.
Mtu amemshusha huyo dada? Msimshushe huyo dada. Kwa nini mmemshusha? Simshushe, mkimwacha amalize. Sister, hujajiandaa nafikiri kuongea. Hatujadharau.
Mrudisheni Nuru, mrudisheni huyo sister, mrudisheni tu,
Yaani kuwa na miaka mingi sio kana kwamba ukiongea kitu ambacho hakiko sawa tutakubali.
mngemrudisha tumsikilize.
Okay, tuachane naye. Acha hiyo imeshapita hiyo. Nani Q Tanki karibu.
Asante sana ndugu yangu. Kwanza labda mimi ningeanza kwa kusema kwamba na mimi pengine nimekuwa mwanga wiki hii kwa mara ya kwanza nimeona watu wanakuja inbox na kunitukana,
Okay.
lakini kama nilivyosema siku za nyuma kwamba sisi wote kuwa hapa na ili na kuorganize na kuongea haya na kutoa hamasa ni moja ya ushindi sana, kwa sababu kuna watu wengine wanatenga muda wao, watu wa Europe, watu walio West na wengine walioko nyumbani kwa ajili tu ya kuweza kuongea vitu ambavyo vinahamasisha na zaidi kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu.
Instagram nashushwa tena.
Sasa
Instagram wananishusha.
Pole.
Tuendelee bro.
Yeah. Kwa hiyo Niwasihi tu kwamba ukiona kuna watu wanakuja inbox wanakutukana na nini kama walivyofanya mimi, unawa ignore. Lakini nataka kuambia hawa ma UVCCM. Unajua nadhani kati ya watu wengi ambao tuko hapa ni vilaza. Wengine tuna ma CV yetu tu yamekaa yametulia. Lakini kwa dada labda aliyeshuka hapo chini, nimwambie tu kuna baadhi ya vitu sasa hivi kilichopo ni tunahimiza watu watoke, tuchukue nchi yetu. Haya mambo mengine ya kwamba strategy zingine zitakuja, kuna watu, kuna vichwa vingi sana yani viko pembeni na vingine vimekaa kimya, havitaki kuongea sasa.
Yaani kuna muda IQ, kuna muda watu waelewe kwamba hatuhitaji, tunahitaji kutoka, tuone tu watu wametoka. Sijui unasikia, sisi tunataka kilio chetu kisikiwe.
Exactly.
Sasa hivi haijalishi tutaelekea wapi, tunataka kilio chetu kisikiwe, tunapiga kelele tunaelekea hizo sehemu. Tukishakutana watu wengi ndio itaeleweka tunakoelekea ni wapi. Hii mambo ya kuja kuambiana sijui coordination na nini na nini saa nyingine, hii mambo achana nayo kabisa kwa sasa hivi. Achana nayo tu, kama ni kuplani tumeplani sana.
Alafu
Unaelewa, tumeplani sana. Haya mambo tumeplani mno.
yeah. Alafu kwa nchi kama Tanzania, ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Haya mambo sijui ya nini, kui shut down hiyo nchi yani ni kitu rahisi sana yani. Nyie angalieni kuna intersection ngapi. Kwa hiyo ni kama tulivyohimizana, tutoke. Tutoke, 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 that's it. Namba ndo mchawi. Namba ndo mchawi. Lakini mimi labda nataka niwanyoshee vidole ndugu zangu wanajeshi. Yani kila siku nikipanda hapa napenda niwanyoshee. Na najua kwa sababu wanatusikiliza. Mimi nasikitika sana jeshi la CCM, sio jeshi la wananchi tena, niseme jeshi la CCM. Hao wamekubali hao usalama wa taifa kutufanyia hivi vitendo. Wao ndo wanaongoza nchi. Na pia kuna kitengo cha usalama ambacho hawa kazi yao ni kumshauri rais. Lakini katika hawa kikundi cha usalama viko vikundi viwili. Kuna wale ambao wanamshauri rais vitu vya muhimu, hawa ni kama wamepigwa kibuti yani. Kwa hiyo yani hawa wanaomshauri kwa sasa yani ni wanamshauri vitu ambavyo yani ni kwa ajili ya maslahi na hawa walioko juu. Sasa kwa upande wangu, kwa kusema kweli, nasikitika sana kwa sababu wanayaona. Inakuwaje leo hii yani kuwa tu mtoto wa rais wewe ni bilionea tayari? Tumeona akina Abdul wanaligorofa pale Arusha linajengwa lile Arusha, pesa kiasi gani? Huyo ni mtoto tu wa rais, hajulikani hata kazi yake nini. Na ikionekana mtu una kichwa tu, wewe umelazwa huko pembeni. Hii nchi ambapo tulipofikia, kwa kusema kweli, inasikitisha sana. Huyu kaka aliyeshuka hapo chini mara mwisho, sijui nani, alikuwa anaongea kuhusu baadhi ya maparachichi sijui Tanzania, jinsi ambavyo ukiona parachichi la Tanzania pengine lingeuzwa pesa nzuri sana. Vijana wetu hawa leo hii wako kwenye mabodaboda wanafanya kazi za ajabu kwa sababu kuna matutusa kwenye vyeo. Vijana wetu wa Tanzania sio wa kukaa kwenye bodaboda kila siku, unakuta wanakuwa vilema. Hakuna, yani ajali zinazoongoza Tanzania leo hii kwa watu kuwa vilema ni kwa sababu ya bodaboda. Mtu leo unamwambia kuwa na bodaboda ni utajiri. That's nonsense. Watu wanazidi kuwa vilema. Mimi katika familia kuna watu karibu 4 5, yani ukiangalia wengine wanatembea sijui wanatembeaje, lakini wote kwa ajili ya ajali ya pikipiki. Kwa nchi hii ilivyo yani. Angalia kule Mufindi, kule Mufindi kuna chai inatolewa kule, chai grade 1 inaletwa Ulaya. Hapa hizi Starbucks kuna kofi inatolewa Tanzania. Lakini inawanufaisha nini hawa wananchi? Kwa hiyo yani watu na majitu yaliyoko kwenye serikali yani ni vilaza vilaza vilaza, na watu wengine wameshika madaraka ya juu hata hawajielewi, wengine hata hawaijui nchi yetu. Sasa kwa nini nyinyi muendelee kuishika nchi? Ondokeni vijana, lazima tutoke tuichukue nchi yetu. Jamani, tutoke. Namba ndiyo mchawi, namba ndio mchawi. Kwa ambao mko barabarani sasa hivi, endeleeni. Endeleeni. Kwa umoja wetu tunaweza. Kwa umoja wetu tunaweza vijana. Hapa tulipofikishwa, tumefikishwa katika hali ambayo yani, hebu angalia hospitali hovyo, ukigeuka kushoto, ukigeuka kulia hovyo, sijui usafiri wa haraka mwendokasi Wamegawana madili, nchi imegawanywa vipande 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 vipande, hata kukusanya hizo kodi zenyewe hawawezi. Kila mtu anajichukulia anapotaka. Hii nchi hapo tulipo, yani Nuru, yani kama nchi yetu hii ingekuwa inasimamiwa vilivyo, kama kila siku unavyosema, sisi wote tungerudi nyumbani. Kuna nini huku nje cha ajabu? Hakuna. Ukiangalia kuna sehemu zingine baridi mpaka -30. Mtu unakaa ndani, kutoka ndani umekwenda kazini, umerudi uko ndani tu yani. Lakini kwetu sio hivyo. Kuna baadhi ya maparachichi, mimi nimeoa huku, nimeoa Moshi. Kuna baadhi ya maparachichi mzee, ukilikata yani likiiva vizuri, una uwezo wa kulichukua lile parachichi na kujipaka mguuni, yani jinsi lilivyokuwa na siagi. Hivi vyote viko kwetu. Lakini usimamizi mbovu na hali mbovu na hawa viongozi jinsi walivyokuwa corrupted, yani tunashindwa kwenda mbele na tunarudi nyuma kwa hali hii ya kuwa na vilaza kwenye system. Kama wengine walivyosema kwenye system huko na machawa tu. Naweka tu machawa. Na inawezekana kuna wengine wako wamefika leo hii wapo walipo kwa sababu ya pengine kulala na viongozi wakubwa na pengine wakafika hapo walipo. Inasikitisha sana, lakini vijana tutoke. Hii nchi ni ya kwetu wenyewe. Hawa wazee ambao mimi nawaita ndio mzee, hawa ndio wametufikisha hapa tulipo. Hawa sio wa kuwafuata, na inasikitisha sana kwa sababu wengi wao ndio wako kwenye majeshi, wengi wao kwenye jeshi la polisi, magereza na kadhalika. Hawa wote wamejaa huko, na hawa wote ndio ambao wanailinda CCM. Mungu atusaidie sana, lakini tusikate tamaa. Na hili zoezi la sisi kukutana na kuongea haya mambo na kuhimizana lisiishe leo. Naombeni sana. Asante.
Titi Maria, karibu. Wakati tunamaliza maliza hivyo.
Asante kaka Nuru, nashukuru sana. Kwanza kabisa ningeomba tu kwanza nikuombe msamaha kwa sababu kuna kipindi nilikuja hapa nikawaletea taarifa ambazo zile taarifa nafikiri hazikuwa nzuri kwetu. Taarifa za kwamba tuzimeni live, watu wanaomba tuzime live, lakini baadaye nilikuja nikagundua katika hao hao ambao wanaomba tuzime live wengi wao walikuwa ni UVCCM, kama vile hawataki kutusikia. Kwa hiyo wakawa wanapitia kama vile migongo ya kuja kwenye inbox zetu na kuomba, jamani, zimeni live, mnatufanyia nini hivi, sisi tunaandamana. Kwa sababu mimi baada ya hapa kuongea vile nilishushwa. Mimi nilivyoshushwa nikaenda zangu kule kujifungulia live yangu, nikawa napiga gospel tu, naomboleza, naimba na nini vitu kama hivyo. Baadaye kaka Sama akaja. Yaani nilivyokuwa mimi mwenyewe ilikuwa shwari tu, nimepiga zangu gospel muda wote karibu masaa 2. Baadaye kaka Sama ile kaja kapanda tu kaongea hata dakika 5 hazijafika, wakaja wakaripoti. Wale wale wanaosema kwamba oh, shusheni live, wamekuja kule wameripoti live kule, mimi nikashushwa. Sasa ndo nikamwambia kaka Sama, kumbe hawa ndio wale wale ambao tunatakiwa kila siku tujifunze, ndio wao wanakuja kutugombanisha sisi, ndio wao wanakuja kutuletea sisi tunapata changamoto kibao, ndio wao wanakuja, yani hawa ndio wanaoturudisha nyuma. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi jamani, tuweni makini. Hawa watu wanakuja humu na kusema sijui fulani kafanya hivi, sijui fulani ni mamluki, sijui fulani kafanya, vimeenda vikarudi. Hao ndo hao hao wanaotuchonganisha. Kwa hiyo cha msingi sisi tunatakiwa tuendelee tu kwa kitu kimoja na tupambane, tuhakikishe kwamba kila kitu kinaenda sawa, tunachokihitaji kifanikiwe. Kama hivi saizi kule Sister Maria ameposti kwamba kuna ndugu zetu wengine ambao tayari wako sehemu fulani, sehemu nyingine wametoka. Huku kuna watu wengine kuna mtu mwingine kaposti sijui wapi Mbagala huko wametoka. Huku sijui kuna nani kaposti Kawe wametoka, Kimara wametoka. Sasa mwingine anakuja anasema ni uongo, hata hawajatoka, ni uongo. Yaani mtu anapinga vitu ambavyo vinaonekana na video zinaonekana kabisa. Yaani sasa sielewi watu nia yao ni nini. Watu hawataki kabisa hili swala la maandamano. Na mimi najua hiyo yote ni serikali imefanya kila njia kuhakikisha kwamba watu hawafanyi hichi ambacho wanataka kukifanya. Kitu ambacho serikali inakikosea ni hichi, ilitakiwa ikitambue, ambacho kila mtu anaongea kwamba wao wangetoa uhuru wa vijana kuandamana au watu wananchi kuandamana na kutoa kero zao za mioyoni. Huwezi leo hii ukamuua babangu mimi mzazi alafu ukaniziba mdomo ukaniambia nisiongee kitu chochote au nisifanye kitu chochote. Kwa hivyo wanakosea sana.
Watu wameshawaua, watu wameshafanya vitu vingi sana kwenye hii nchi na wanaendelea kuteka mpaka leo, utekaji unaendelea na hata serikali haisimami kuzungumzia hilo wala kuzungumzia swala lolote juu ya haya yanayoendelea kwenye nchi yetu. Alafu bado hawataki watu waandamane, hawataki watu watoe kero zao, kwa sababu maandamano ni kutoa tu kero, ambacho nini ambacho tunakihitaji. Sasa wao wakisikia tu maandamano wanaogopa, wanaona kwamba maandamano ni kama vile wanang'olewa kwenye madaraka, wanang'olewa, serikali inatolewa, kitu ambacho yani ndio hicho hizo mindset ambazo wamejiwekea kwamba watu wakiandamana wanawang'oa wao, wanatolewa, yani ni kwamba wanakosea, na hii ndio inasababisha kwamba haya maandamano hayataisha hata kama wavuruge leo, wavuruge kesho, wavuruge jana, lakini haya maandamano hayataisha kwenye nchi, ndani ya huu uongozi, ndani ya hii serikali yao. Maandamano wajue kabisa kwamba ni endelevu, hayataisha kwa sababu hawataki kutoa nafasi ya watu kutoa kero zao. Na ukizingatia sio kero tu, labda nchi haihudumii vizuri, miundombinu inaenda vibaya, sijui kuna njia, sijui hakuna maji. Kero tu kwamba watu pia wamekufa, ndugu wanalia mpaka leo hii, wengine hawajapata miili yao na bado wanaendelea kusumbua marehemu waliofariki. Mara leo wakachimbuliwe huku, mara leo wakachimbiwe huku, mara leo wafukuliwe hapa. Ni kitu ambacho hakikubaliki. Wananchi wanapotaka kutoka ili waongee kero zao, vitu kama hivyo ambavyo vinatusumbua ndani ya nchi yetu, wao wanatufunga, wanazuia, kitu ambacho ni kitu ambacho kwanza ndio maana kinazidi kuleta laana kwenye hii nchi. Ndani ya uongozi wao kutakuwa na mimi na hakika Mungu hawezi kutulani sisi watu wake, bali wao watalaanika sana sana vibaya mno. Na mimi naomba Mungu aendelee kuwalaani, kwa sababu hata Kaini alivyomuua Habil, Mungu alitoa laana kubwa sana, na ile laana ya mtu mmoja aliyouliwa, basi Mungu akatoa laana ya watu 10,000 na zaidi ya 10,000 waliouliwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kweli serikali inastahili laana kabisa, iwaendee. Asante kaka Nolvazi.
Godfrida karibu.
Ya, nipo. Ni mwendo ni ule ule, kutiana moyo guys, tutoke. Usiangalie nani katoka nani hajatoka. Ukitoka wewe utaongeza namba ya mtu mwingine. Hata kama kwa udogo wetu, uchache wetu, tukiingia barabarani bado tumefanya kuliko kuto kufanya kabisa. Ni ile tuwatie jamba jamba, tuwatie jamba jamba. Kila siku akili zao zote ziwaze maandamano. Ndio hilo tunalotaka kulifanya. Tuna paralyze uchumi, kila kitu. Ndio kitu sahihi, kitu ambacho cha maana zaidi. Manake serikali ina mkono mrefu sawa, lakini sisi pia tuna nguvu kama wananchi. Tuende nao hivyo hivyo, kwa sababu kama saizi misaada haingii Tanzania, je, hizo kodi walizotupandishia tunazolipa wanakula kiasi gani? Kipindi kile tu wanaingia misaada kibao nchi za nje zinatusaidia na bado wanapiga hela vibaya mno. Je, sasa hivi kwenye kodi zetu sisi tumeongezewa makodi kibao, majengo tumeongezewa makodi kibao. Sasa hizo kodi tunazolipa sisi kwa uchungu wanazotulimbikizia sisi tulipe kwa kutukomoa, na ndo hizo hizo wanatunyonya tena, wanakula wao na kijiji chao. Hebu imagine ndugu zangu, tuikomboe nchi babu, nafasi haitatokea tena. Tuikomboe nchi, hata kama ni kila siku tutaingia mzigoni, tuingie. Hata kama ni watu wawili watatu wako nje wakikiwasha, yani katika mindset zao tunawaambia hapa hakuna kulala, waje mtaani kila siku wafanye ni nani, wafanye doria kila siku, waje mtaani, lazima tuwanyoshe, hamna kulala, tutawanyosha hivyo hivyo, na wanataka mwendo huo na sisi tunautaka. Wanasema kama wewe unataka na sisi tunataka, kama wewe unaweza na sisi tunaweza vile vile. Tuone mshindi ni nani. Ni hayo tu kaka nani Nuruvasi.
Shukrani sana. Marcus karibu. Marcus karibu. Marcus atakuwa amelala. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Star Star. Huyu yeah, karibu.
Ni mimi au? Aha, asante. Bwana Brother Nurvazi, mimi nilikuwa na mchango fulani, nimeplani vitu vingi sana vya kuweza kuongea, Cha kwanza kabisa nianze kusema kwamba kitu cha kwanza, Tanzania hii hakuna rasilimali yoyote tuliyokuwa nayo hadi sasa hivi.
Yo.
Rasilimali zote wameshaziuza. Hakuna rasilimali isiyoingiliwa mkataba hadi sasa hivi. Kwa hiyo tufanye juu chini, pambane, tuzikomboe rasilimali zetu zirudishe. Kwa sababu wanaosema kwamba hizi rasilimali ziko tokea miaka mingi kweli, lakini watu wameshaingia mkataba na bado wanaendelea kula. Ili wanatetea miaka yao mitano hii waendelee kuvuna ndani ya hiyo miaka mitano waendelee kuzivuna. Tukizikatisha sasa hivi maana tutakuwa tumeshaumiza pakubwa sana. Mimi nilikuwa nina wazo la kwanza kabisa la kuweza kuliongelea kama namna hii. Sisi hapa tumeshinda. Na njia kuwashinda CCM ni njia ndogo sana sana, kama tukiweza tukiangalia tukaifikiria kiundani zaidi sana tunawashinda. CCM ina mizizi mikubwa sana hapa Tanzania. Mizizi yake imeanzia huku chini. Tukitaka tushindana nao huku juu, hawa watu watatumiza kichwa. Ili tukitaka kuwawini hawa watu inabidi tuwamege. Ndani ya kuwamega tuanze kudili, tusianze kudili na wabunge wala maraisi wala hawa watu. Tuanze kushuka huku chini, tuanze kudili na hawa wenyekiti wa vitongoji, wenyekiti wa mitaa na hawa madiwani. Tukiwatikisa hawa hapa, nchi inatikisika. Hawa wa juu hawa watashindwa kusimama, na watakavyozidi kuendelea kushindwa kusimama, maanake sisi hapa tutakavyoenda kuwatikisa zaidi hawa wa juu, tutakapoanza safari sasa kuwapandia hawa wa juu sasa wabunge, nchi hawa watu wataikimbia, wataiacha hivi hivi. Tukisema tushindane huku kwa jinsi kuanzia tarehe 29 ile tulioenda kufanyiwa kama hivyo wametutikisa sisi, ili sisi hapa kurudi nao sasa inabidi sasa turudi kwa plan B. Naongea hili kwa mantiki kuu moja. Sisi tulifanya mambo haya tarehe 29 na wenyewe wakaanza kufikiria kwa nini hawa watu wamefanya hivi, ili jinsi ya kuwini, na wenyewe wakaamua kutumia mbinu tatu. Mbinu tatu tu walizoenda kuzitumia hadi sasa hivi ndo zinazoenda kutusumbua. Hizo mbinu ya kwanza, alianza kucheza kwanza na watu wa diaspora. Hawa watu ndio mliokopo nyie huko nje. Kwa wakisimama kwenye majukwaa yao, wao hakuna kingine wanachoenda kukiongelea, wanaenda kuongelea kitu hichi hapa, kwamba nyie mmepewa pesa kuja kufanyaje, kuja kutuvurugia huku. Hiyo ndo mbinu ya kwanza walioianzisha. Mbinu ya pili, wameingia kwenye swala kutuingizia mamluki humu humu kwenye nanio, kwenye hii nani hao viongozi wetu ambao kwenye wanaofungua fungua live. Wakianzisha jambo hilo, jambo litaendelea, kama linataka kwenda kutiki wanaenda kulivuruga kwa haraka haraka, mambo yanaenda kufanyaje, yanaenda kubadilika. Hivi ndio wanavyoenda kuturudisha sisi hapa nyuma. Na mbinu ya tatu, wakaanza kuangalia watu wasiokuwepo kwenye miongoni mwao, walikuwa wanaanza kuwadokoa kimya kimya, kuwaonyofoa kimya kimya. Tunajua kama sio watu wako kwetu sisi hapa, tukienda kuungana nao, wakienda kufanya contact ya mawasiliano, mwisho wa siku wanaenda kuwatoa, wanaenda kuwafanyia vitu vibaya, wanaenda kutupunguza na kutushushia live. Ndipo hapo ndo mbinu walioenda kutuyumbisha sisi hapa. Ili kuwawini wao, inabidi na sisi tutumie sasa plan B. Plan B, tusiende kokote wala kuangalia wao barabarani. Kama tutakuwa tumeenda tukishindwa, inabidi turudi chini, tuanzie chini kuingoa hii mizizi. Tukianza kuitikisa hii mizizi, CCM sio wale manani, CCM ni hivi hivi vidampa vya huku chini ndio vyenye nguvu kupita maelezo. Hakuna hata kama tukipambanaje, tukienda leo, tukitoka tukirudi majumbani, kesho wanakuja na watu wao, bwana huyu alikuwemo huko na yule alikuwemo huko. Tunaanza kubebwa mmoja mmoja baada ya mwingine, ili kuwanusuru hawa tuanze kuwatikisa, tusiwaangalie nani hao wabunge sijui nani, tuanze kudili huku huko chini. Wallahi mtume, tuanze kuweka tu ndani ya mwezi mmoja, nakupa kabisa, ndani ya mwezi mmoja hakuna serikali itakayoenda kusimama, kwa sababu ukifanya jambo kama mwingine amefanya watu kama tuashumu hapa Dar es Salaam, nani hao tuseme wenyekiti kama labda kama 100 wametikiswa, nani Mbeya wenyekiti kama 50 wametikiswa, mara wapi wametikiswa, ndani ya siku mbili tu watajua kabisa watu bwana wako serious. Mimi nakwambia serikali inarudi nyuma ndani ya mwezi mmoja tu. Mimi ulikopo ni ushauri wangu, ulikopo ni huo mdogo, angalau ni mchache. Hebu ufikirie kwa jicho lingine. Hapa tuendelee na plani hii, ila turudi nyuma tuangalie hapo kwenye plani, tukomelee hapo hapo.
Hilo wazo zuri sana unajua.
Nuruvazi.
Hilo wazo ni nzuri sana, lakini sasa anyway, nisiseme lakini natamani Watanzania mnaposema hilo wazo ni zuri, kupata watu wa kuliunga mkono.
Si unanielewa? Mimi hamjui tu, ila mimi naombea sana Watanzania, fahamu za Watanzania. Natamani yani siku moja Mungu aamshe, wafanye uamsho papo. Watu waamke, waelewe nini kinachotakiwa. Unaelewa? Sio kwamba hatuwezi kushinda. Lakini wa kuamka wa kusapoti mawazo ya nani yenye nguvu kama haya hatuwapati. Hilo wazo ni kubwa sana. Yaani ni mwenye akili timamu ndo atakayeweza kugundua. Watanzania kabisa tungeamka wote, tukaacha CCM, tukaacha UCCM, tukaacha Uchadema. Yo, nchi kukombolewa mbona ni sekunde? Tunaendelea hivi tunaendelea kudemadema kwa sababu solidarity bado haipo, ndio maana tunaendelea kupambana. Tunaendelea kuzungumza. Kotrida, twende.
Yeah, Nurvazi ni hiyo issue ni nzuri. Yeah, auki. Hiyo issue ni nzuri sana na brother kaongea pointi, lakini hata mimi nilikuwa nalo hilo hilo wazo na nilikuwa nalifanyia kazi kimya kwa kimya, nilitaka tu nikupe majibu baada ya kutekeleza. Nina kijiji changu na mimi. Kwa kama vile kanitolea kodi, kawahi kutoa kodi. Hivyo tu.
Okay. Nani Malkizi, tunaelekea kumaliza. Brother Eli, nashukuru sana my brother, thank you so much. Dance with me. Nashukuru sana for the support. Nashukuru wote ambao tumefika hapa. Malkizi sijui atakuwa amelala. Wakati namalizia nataka tumpe nani Sama na Malkizi ili tumalizie hapo. Tuendelee kesho tena. Ila Eli, thank you so much brother. Ila ombi langu kwenu, asitokee mtu ambaye atakayerudi nyuma. Tuendelee kupambana, tuendelee kupambana. Eli, leo umenipa andiko zuri sana ambalo nitalisoma kesho na nitalitafakari na nitamsihi Mungu sana hilo andiko litembee kwenye moyo wangu. Respect. Hilo andiko ni kubwa sana, Ayubu 27 mstari wa 6. Tunaomba sana tusirudi nyuma, tuendelee kupambana. Mheshimiwa, ndugu yangu Sama. Mzee, tunamalizia hapa ndugu yangu.
Nipo.
Nimetaka umalizie ili nani ili niendi live. Tukutane tena kesho.
Kesho tena tukutane, lakini mimi nachoomba watu wawe na subira. Kwa mfano kama hivi kwenye hizi live jama, siku hizi mimi siongei kabisa.
Yeah.
Yaani hiyo kama mkijua mpaka nilazimishe huyu kuongea. Kwa hiyo hapa sio kwangu. Hamjawahi kuniona nimefungua mic nikavamia mtu anaongea. Kwa hiyo mnaokuja hapa muwe wastaarabu. Siku hizi siongei, ndio maana na nikiongea naongea mara moja tu. Lakini si mnajua nilivyokuwa nafungua live yangu, naongea ninavyotaka kwa sababu pale ni kwangu, najiachia. Na si unajua hata wewe nyumbani kwako kwenye sitting room unajirusha tu kwenye kochi, unahamia huku, unawasha TV, unazima remote, hamna wa kukwambia. Mimi hapa nakaribishwa. Kwa hiyo mtu akija hapa ananiambia kwamba unaongea muda mwingi wakati na mimi nimepewa, sitaki hayo maongezi ya hivyo. Tuwe kitu kimoja.
Nani Sama? Sama tufanye kitu moja. Kwa nini kesho usijaribu tufungue live tuje kwako? Kwa sababu sasa hivi una akaunti nyingi.
Siwezi kufungua bado. Kuna nani fulani ndo nasubiri nione kama watakubali. Zile zingine wamegoma kuzifungulia zote. Hii niliyofungua hii hapa nilionayo hainiruhusu kupanda. Jana ndo tumejaribu kuwaambia huko kule TikTok, wameniambia nikae siku 7.
Okay.
Sasa mi subiri hii
Mimi nafikiri labda niwaambie watu kitu kimoja. Niwaambie watu kitu kimoja. Mimi mpaka Sama namruhusu kuongea ni kwamba nimejiridhisha kwa ni mtu wa namna gani. Sijui umenielewa? Na yuko vizuri. Unanielewa? Mpaka anamwacha kuongea muda, nampa muda mrefu kuongea, ni kwamba ni mimi hapa ndo ambaye nimeruhusu. Sio kana kwamba eti ameamua yeye, ni mimi ndo nimeruhusu kwa aongee. Kwa hiyo mtu wa kwanza kumwataki mniataki mimi. Na ninajua ni kwa sababu gani nampa hivyo. Naelewa na nakielewa hichi kichwa vizuri. Sio mnanielewa eh? Kama kuna muda mwingine atakuwa na hasira ni kama mwanadamu kawaida tu. Ila mimi naamini sana uwezo wa Sama, to be honest. Na mimi nafurahi kila nikimuona mahali popote pale. Kwa hiyo chill, calm down. Haya mambo bwana yana nani, yana
mimi sikasirikagi, mimi si wananijua watu wote ambao nimeshakuwa, mimi sikasirikagi. Mimi ila mimi napigaga utosi pale pale tu inaisha. Lakini Hii ni watu tu wanaongea. Mimi nimeenda kwenye ile live ya huyu jamaa huyu, unamjua huyu jamaa anaposti, wanampenda sana watu, anaposti.
Yupo.
Yule Mchaga yule. Anaitwa nani? Nadhani waliokuwepo wanaweza wakajua.
Tulikuwepo pale.
Nani alikuwepo?
Aitwa nani?
Tulikuwepo pale bwana. Nilikuwepo mimi pale. Tulikuwa tunakusikiliza hadi akapanda Trump.
Mimi simjui, mimi nimeomba tu kupanda akanipandisha. Nimepewa muda pale, yeye mwenyewe kafurahi kwanza, kaniachia karibu dakika 20 nzima, na wakati alikuwa anatoa dakika mbili mbili, yeye mwenyewe kafurahi. Na tulikuwa 70 pale, nakumbuka yeye, tukafika mpaka 450, eh?
Ya yule jamaa anaitwa Mushi.
Simfahamu huyo jamaa.
Ya yule jamaa anaitwa Mushi.
Mushi, tumefika mpaka 450 pale, mpaka mimi mwenyewe tu nimeamua kuondoka. Nikaenda nikafungua live ya safari kule. Umeona? Lakini mimi niwaambie watu, kuna vitu vingine sio mimi ndo ninataka watu waje. Kuna vitu vingine ni labda tuseme si ni Mungu tu mwenyewe anapanga. Kwa hiyo tunapokuwa tunajadili mada, kwa mfano mimi hapa ni mwalikwa, sio mada yangu. Ndio maana nimekuja hapa, nimekaa zaidi ya saa zima, ndio nikapewa nafasi. Sasa mbona wakati sijapewa nafasi walikuwa waongei, nikipewa nafasi ndio nakuja kuongea, na maana ni UVCCM wao. Lazima ni UVCCM. Kwa sababu hata huyu dada amemaliza kusema sasa hivi, huyu hapa nimemkuta peke yake kweli anasikiliza mziki, na mimi kawaida yangu nikamuomba pale, nikapanda pale, nikasema ngoja nipige nondo hapa. Alikuwa na watu watatu. Huyu hapo Cute Maria. Nimepiga nondo pale, wakafika watu mia ngapi? 250. Walipofika 250 yakaanza ma UVCCM yakaishusha live, yakaja pale. Sasa hivi ni vitu tu ambavyo tunaongea. Kwa hiyo hii ni kama vile sumu tunasambaza. Kwa hiyo nikikuta kama mtu ana mlengo wa kufanana na mimi, ana watu wawili, na mimi nikija pale na uwezo wa kuiboost ile live yake, kuna shida gani? Kwa hiyo mtu ukija pale wakati wako wawili hamuongei, tukishaanza kujadiliana na mwenye mada pale, wakifika 400 yanaanza shusha. Sasa unashindwa kuelewa, sijui wanachotakaga ni kitu gani. Wakati hapa wanaruhusiwa kuongea. Ukiandika tu message hapa, hata mimi ukinizuia, blasama naomba niongee, siwezi kukukatalia sababu sio kwangu hapa. Kwangu najua kabisa nakwambia wewe oya oya kaa kimya. Kwangu mnanijua kwenye live zangu nilikuwa nafanya hivyo, lakini hapa sio kwangu. Ndio maana hata hapa Nuru umemsikia kuna mtu bana na mtu wa Insta, ikabidi nile pozi kwa sababu sinafuata taratibu za ile nyumba. Sasa wewe nyumbani sio kwako, unaenda kupakua tu. Wewe vipi bana? Pakua tu ndara unajivalia, tunaenda kuoga bafuni hata yani ndio hivyo. Hapa sio kwangu. Kwa hiyo tuendeleeni tuungane, tuwe kitu kimoja.
Achana nao matondogoto.
Yaani tumefikia pazuri sana. Sisi tu wenyewe ndio tunaharibu.
Lito.
Yaani tuko pazuri, tuko pazuri kweli kweli.
Yeah.